Miteremko wa kule wanaita Senjere na kadhalika, Mbalizi.
Yeah.
Ni sehemu ambazo ajali zinatokea mara kwa mara, lakini ukifikiria hii ajali, basi kuna kitu kimekosewa.
Ndio.
Maana ajali yoyote ni uzembe.
Ni uzembe ya.
Kuna kitu kimekosewa. Kilichokosewa ni kwamba ule mfumo wa uendeshaji umekuwa si rafiki na mazingira yaliyoko hapo.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta gari inaenda ndivyo sivyo, inapata ajali.
Ndio.
Na ili ujue magari ni mengi yanapita hapo, kwa nini wale wengine hawakupata ajali, wewe ndio upate ajali?
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu vya kuzingatiwa.
Na amezungumza kuhusiana na hilo la kuzingatia kwa dereva ambaye anakwenda sehemu asipopajua yeye, lakini dereva anavyoamka asubuhi kabla hajaanza safari yake kuelekea anapoelekea, kuwasha chuma chake, kuanza safari ya kwenda Kigoma, wapi hata nje ya nchi, anapaswa awe anazingatia nini kabla ya kuanza safari? Vitu gani muhimu kabisa kwa dereva yule ambao tunasema dereva makini anapaswa awe anavizingatia?
Kwanza pale awali nilisema kuna mambo matatu.
Yeah.
Jambo la kwanza ndio hilo, awe tayari kuendesha gari.
Ndio.
Yaani awe na afya ya kutosha, asiwe na msongo wa mawazo, kiakili na kimwili, awe timamu. Baada ya hapo, yani hiyo ina maana kuanzia nyumbani, unapotoka familia yako umeiacha salama. Huna stress yoyote au msongo wa mawazo kwamba huko nyumbani labda kuna hivi na hivi na hivi. Ndio maana unaambiwa dereva bora ni yule anayeagana na familia yake vizuri. Kama una mke wako unatoka hata busu unampa, unaongea na watoto vizuri. Tayari wewe utakuwa uko timamu kimwili na kiakili. Lijue gari lako. Sasa kulijua gari ni kulijua na mifumo yake. Kuna mifumo mitatu ambayo ni hatari sana.
Ndio.
Mfumo wa matairi, mfumo wa breki na mfumo wa steering. Sasa hiyo mifumo unatakiwa unaijua kwa haraka sana kwamba yote iko haina kasoro zozote. Hata kama kuna kasoro ndogo iondoe, kwa sababu hiyo kasoro ndogo inaweza kukusababishia ajali. Kwa hiyo ukishajua hapo sasa tayari unakuja kwenye udereva wa kujihami kwamba sasa hivi kila nikitembea barabarani chochote nitakachokiona ni nusu ya ajali. Ukipishana na mtu nusu ya ajali, ukipita daraja nusu ya ajali. Kwa hiyo utakuwa makini zaidi, kwa sababu hata wewe ni mgeni ukienda sehemu utakuwa makini zaidi kuliko mwenyeji. Lakini pia kuipanga safari yako.
Ndio.
Safari unatakiwa kuipanga na kuizingatia kwamba hii safari nimeipanga. Nikienda baada ya masaa 4 natakiwa nisimame, nizunguke gari langu, tayari miguu inyooke, damu ipite katika mifumo yake vizuri.
Yeah.
Tayari hapo ni kama umeshapanga safari yako. Kwa hiyo hata kama unaenda umeshapanga safari yako, nitakunywa chai hapa, nitafanya hivi. Na kuna vitu ambavyo vinatakiwa uvitumie ukiwa ndani ya safari. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kutumia ukiwa ndani ya safari.
Ndio.
Mathalani kula milo mizito ile ndani ya safari sio mizuri, kwa sababu inaweza kusababishia usingizi.
Yeah.
Usingizi nyemelezi ule.
Yeah.
Matokeo ukajikuta umeshalala, umepata ajali, umekufariki.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo ni chemical, mfano kuna vinywaji ambavyo vinasababisha kuletewa shida.
Ulevi. Yeah.
Kwa mfano ulevi. Ulevi wa pombe ni hatari sana, huruhusiwi kunywa pombe. Lakini kuna kitu hizi vinywaji kama energy vile. Siwezi kusema kwamba haviruhusiwi kunywewa. Energy unaweza ukanywa, lakini kwa kiwango ambacho kimeruhusiwa.
Yeah.
Kwa sababu ukinywa nyingi zinasababisha afya yako kuwa mbaya, matokeo yake mpaka hata kwenye mfumo wa figo unaweza ukasumbua, na madereva wengi sana wanapata tatizo hilo kwa mfumo wa figo.
Yeah.
Lakini kutozingatia vitu ambavyo vinapaswa kufanywa, unatakiwa ufanye nini, kwa sababu hata kile kinywaji kimekupa taarifa zake kwamba taarifa inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi.
Yeah.
Hutakiwi kuzidisha moja, lakini utakuta mtu anakunywa mpaka tano.
Yeah.
Pombe pia ina viwango vyake katika damu. Kwamba miligramu 81 isizidi hapo.
Yeah.
Lakini utakuta mtu anazidisha. Sasa ile ndio inaleta kasoro. Unapokwenda safari unatakiwa unywe maji.
Nafikiri kuna tangazo ulikuwa unapitia nalo.
Ya maji tupo hapa na maji ya Kilimanjaro hapo.
Ile natural maana yake ni asili.
Yes.
Kwa hiyo maji yale ni asili kwa sababu yana asili.
Yeah.
Vitu vyovyote vyenye asili ni vitu ambavyo vina afya katika mwili na vinajenga mwili vizuri, vinauweka mwili vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nawashauri madereva wakati wakisafiri wawe wanywe maji kwa wingi sana. Na maji yenyewe ni kama Kilimanjaro ulivyosema.
Yes.
Wanywe hayo maji kwa sababu hata sisi tunavyoenda safari huwa maji hayo tunayachukua, tunasafiri nayo tukienda nchi za nje, kwa sababu sisi Tanzania tunaishi muda mchache sana tofauti na nchi za nje.
Yeah.
Kwa mfano ukienda Kongo unakaa miezi miwili, mmoja na nusu, labda wiki mbili kwa sisi ambao tunaendesha matenki.
Yeah.
Unarudi, lakini ukirudi tu hukai hata wiki, unapakia unaondoka tena. Kwa sababu nchi za nje sasa ndio tunaishi zaidi kuliko hata Tanzania. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapoenda kule.
Yeah.
Vitu vingine vya kula sehemu ya safari sio vya asili ya kwako.
Yeah.
Lazima uwe na vitu vya asili ya kwako.
Na hapo tulipokuwa tunazungumzia vitu vya kuzingatia na ulipozungumzia issue ya kubeba, nikataka pia kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo dereva anapaswa awe anavibeba. Yaani asisahau kabisa kuwa na hicho kitu au amebeba hicho kitu. Ni nini? Au hakuna kitu ambacho dereva anapaswa kukibeba kwenye safari yake kwamba hivyo ni vitu muhimu kabisa, dereva hupaswi kuacha kitu fulani kwenye safari yako?
Hupaswi kuacha kwa sababu unaenda kwa bajeti.
Yes.
Ndio kile nilichosema kwamba kupanga safari yako. Unaenda kwa bajeti. Sasa hivi natakiwa ninunue vitu vyangu hivi kwa sababu vitu vya kula hovyo ndio vinakuletea madhara ya mwili. Afya yako inaweza ikatetereka kwa vitu ambavyo unakula hovyo. Kwa hiyo unapanga safari yako kwamba nikinunua vitu vyangu hivi nitaenda kutumia mwenyewe, kupika mwenyewe.
Yeah.
Lakini usisahau maji. Maji ni kitu muhimu sana ambacho yani kila dereva azingatie hilo. Maji kwanza, kwa sababu maji ndio yanayoleta utimamu wa afya katika mwili.
Yeah.
Sawa, mimi nataka kujua wewe ni dereva tena wa muda mrefu na especially masafa marefu. Mimi nilikuwa nataka kujua ni safari gani ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako kwa kipindi chote hicho. Na je, ulikumbana na kitu gani mpaka yani hiyo safari huwezi ukaisahau kabisa? Ukikaa ukimwambia mtu unajua kuna safari fulani hivi labda mwaka fulani hivi.
Yani kwenye hiyo miaka yako 30 20 na ya kazi unayoifanya, ni safari gani ambayo hautakaa uisahau?
Kuna safari ambayo nilisafiri kwenda masafa marefu sana.
Ndio.
Nilienda Kongo, eneo moja linaitwa Kolwezi. Ilitokea ajali moja kubwa sana.
Ndio.
Ile ajali kwa kweli ilinisikitisha sana kwa sababu ilitokea kwa uzembe mkubwa sana. Uzembe ule ukagharimu maisha ya watu wengi sana. Ni basi za abiria ziligongana gari tatu. Ambao gari mbili za abiria, moja ilikuwa tipa.
Ndio.
Ile tipa iligonga gari, yani walikufa watu wengi sana. Sasa kilichonisikitisha sana, kuna mama mjamzito akawa amefariki pale.
Ndio.
Lakini kwa bahati katoto kakawa amejifungua, yani sijui Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Yeah.
Yani akajifungua katoto kakawa hai, lakini yule mama akawa amefariki. Lakini kuna watoto ambao walifariki, wengine wazazi wao wamefariki. Sasa kengine kana mnyonya mama yake akiwa amefariki. Kwa kweli ile ajali sitaweza kuisahau. Iliniliza sana kwa kweli, na hiyo ikasababisha mpaka nikaandika vitabu vya usalama barabarani ambavyo vimeandikwa udereva bila ajali inawezekana,
ambao pia tutakuja pia kuzungumzia. Na uoga kwa mfano kwenye kawaida kuna ile mtu anasema nikifanya hivi nikifanya hivi, au ni kwa mfano kwa madereva, kwa uzoefu wako ni sehemu gani ambapo dereva akishapapita anakuwa anasema hapa sawa, hapa sasa niko sawa, niko salama?
Au kwa lugha nyingine ni barabara ipi ambayo inaonekana kuwa ngumu zaidi?
Yes, yani kuna ni eneo gani ambalo ukishalivuka tu, yani dereva akishavuka, ni madereva wengi wanasema ukishapita tu pale safari yako imekuwa fresh.
Sehemu yoyote ni kupita ni nzuri tu, iwe sehemu ina miteremko, ina mipando, mradi tu upangilie uendeshaji wako.
Yeah.
Kila sehemu ni nzuri na kila sehemu ni mbaya.
Yeah.
Unaweza ukasema labda mjini kuna uzuri wake, lakini mjini kuna msongamano wa watu na bidhaa mbalimbali, watu wanafanya shughuli zao mbalimbali.
Lakini pia porini kuna changamoto, utakuta magari ambayo hana breki ya mikaa yanaweza kukatisha tu barabara ghafla na kadhalika. Kikubwa zaidi ni kuzingatia, kila sehemu ni nzuri na kila sehemu ni mbaya. Unatakiwa wewe uzingatie sharti zile za uendeshwaji bora, yani kanuni na sheria za usalama barabarani. Usome vibao vinakueleza nini, michoro ya barabara inasema nini, taa za kuongozea magari zinasema nini, usidharau. Lakini ukidharau ni chanzo cha ajali. Kwenye miteremko huwa mimi nawaambia watu, mimi gari huwa ninaikagua vizuri sana mifumo ya breki. Mfumo wa breki sio kukanyaga breki kila saa, hapana. Kuna namna ya kushuka, unashuka na gia kubwa alafu unatumia stop engine tu, ukanyagi hata breki. Na hilo nishawaonyesha mfano kwenye sehemu yetu ambayo tuna group imeandikwa Elimika Uishi Salama Barabarani. Kwa hiyo ukishaelimika ukaishi salama barabarani, kwa hiyo unajua kila kitu. Na kila kitu usidharau shule. Kwamba mimi ni dereva mkongwe, hata shule ya nini. Nafikiri hata vitabu vya dini vimesema soma.
Yeah, soma.
Ukizaliwa una akili, lakini huna elimu. Kwa hiyo ile akili unaweza ukazaliwa tu katoto kadogo, lakini kakawa na ile akili ya kunyonya ziwa la mama yake. Lakini hana elimu ya kusema kwamba hii elimu yangu ni mtambuka, iko hivi hivi hivi. Hapana. Kwa hiyo unapokuwa hujaenda shule, kuna mambo ambayo utakuwa kama mbumbumbu, huyajui kabisa. Na unapoenda shule tayari unapambazukiwa, yani tunaita kipambanuzi.
Yaani kwamba kuna maarifa unakuwa umeyapata.
Unapambanukiwa. Makubwa tu.
Na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinazungumzwa sana kwa madereva ni story ambazo huwa zipo. Japo hakuna mtu ambaye ana uhakika wa 100% kuhusiana na huwa ambacho kinazungumzwa, hususan kwenye safari mnapokuwa mnasafiri. Kuna hii dhana na maneno ambayo huwa anasema kwamba dereva ukiwa kwenye safari usiku una drive, ukikutana na kitu usikikwepe, kwa sababu ukikwepa kinaondoka na wewe, bora ukinyookee. Hili lina ukweli hususan kwenye safari za usiku, au wanasema kwenye safari za usiku huwa kuna mambo mengi sana yanatokea, na kwenye hayo mambo haitakiwi ukwepe. Hili lina ukweli kiasi gani?
Haina ukweli hata chembe. Hizo ni dhana tu za uchovu. Mimi takribani katika miaka yangu 46 sasa kuendesha gari. Kwa sababu kuendesha gari mimi ni mwaka wa 46. Nilianza kuendesha gari 1980.
Ndio.
Mpaka leo hii naendesha gari tena vizuri tu. Kwa sababu na uwezo wa kuona, na uwezo wa kufanya kazi kimwili na kiakili. Sasa hiyo dhana sio kweli. Nimejaribu yote. Baada ya kuandika hicho kitabu nimetafiti, nimeingia katika research mbalimbali.
Ndio.
Ile kuona hivi ni mazingira ya kuchoka. Ukishachoka unakuwa kama kuna mauzauza fulani hivi unaona barabarani. Mfano, kama usiku unaendesha gari unaweza ukaona vichaka kwenye mbaramwezi, vile vichaka ambavyo vile vivuli utaona vinatembea kwa upepo upepo. Unaona labda ni wanyama wanapita.
Ndio.
Yaani una hiyo dhana ipo. Au kama barabara ya lami kuna mlima hivi. Ile barabara ule mstari mweupe ule, kwa sababu ule una vile viakisi mwanga vile, ung'aavu. Kwa hiyo ukishaona unapiga taa na uchovu uchovu, ule mstari utakuwa kama ni kitu kilichosimama. Sasa utasema lile ni shetani lile limesimama. Vyote hivyo nishatafiti.
Kwa mzee wangu nataka kutuambia watu wanaonaga maluelue tu, lakini sio kweli.
Maruerue, lakini sio kweli. Kwa sababu mimi kama ni hivyo ungekuta mimi nishakutana nayo sana.
Kwa hiyo kwenye safari hakuna hayo mambo ya ajabu, ni uchovu tu wa madereva.
Hakuna hayo, ni uchovu tu, ndio maana unaambiwa pumzika.
Anyway, sawa.
Tuliza akili yako. Kwa sababu kuna ule
Madereva watatuambia huko kama kuna mwenye ushuhuda tuambie.
Ndiyo.
Mimi nina swali la msingi huku kabla hatujaenda mbali huko kwenye hayo mambo na tuhuma nyingine ndogo ndogo ambazo zinakuwepo barabarani.
Naam.
Kuna kitu mjomba mzee amezungumza hapa kwamba dereva anapaswa kujiandaa.
Yeah.
Yaani hapa mimi ndo nataka nirudi mwanzoni huku, huyu dada yetu hapa alikuwa wakati tunazungumza mzee wetu ulipofika alikuwa anazungumza kwa hisia. Kwa nini watu hawawezi kutunza hisia zao?
Yeah.
Rererere. Sasa hapa mzee ametukumbusha kwamba dereva cha kwanza anapaswa kujiandaa. Na moja ya sehemu ya maandalizi aliponigusa mimi, ambapo ndipo hasa ninapotaka twende tuzungumze, ni pale ambapo anapaswa kujiandaa kutokea nyumbani kwa kuachana vizuri na watu wa nyumbani mwake.
Hasa tunazungumzia, achana na watoto, hawezi kupa stress kubwa kiasi hicho. Tunazungumzia wale ambao wako kwenye ndoa au hata kama wako kwenye ndoa sogea tuishi, lakini ana mwenza ambaye anaamka naye pale nyumbani. Na moja ya maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kubwa na kuleta stress kwa watu wengi ni mahusiano. Sasa huyu mtu ni dereva, anatakiwa kwenda safari ndefu ambayo mizigo kama ulivyosema, labda unaondoka unaenda Kongo, ushapakia mzigo wa watu, umeenda nyumbani ile usiku umepakia kila kitu, safari inaanza asubuhi, ndio songo mbingo limeanzia pale. Huyu mtu anasaidikaje? Maana kweli mi najua kabisa kwa sasa hivi hatuna mfumo wa eneo lolote linalotoa elimu ya namna ya mjomba tusemeje, intelligent emotion Kiswahili chake tusemeje, yani namna ya kuhimili mihemko, kuhimili mihemko yake ya kihisia kutokana na changamoto anazokutana nazo nyumbani. Yani kwamba anapotoka pale mlangoni anajitahidi kuyaacha yale yaliyokuwa nyumbani mwake aende kule akiwa timamu. Hawa watu wanasaidikaje? Na je, mna utaratibu wowote au mahali popote ambapo kama ni madereva anaweza akatoka akafika akasema jamani, mi leo nina changamoto, au wanakuwa wangapi kusema aisee, kichwa changu kimevurugika, hii safari siwezi kwenda, au naenda lakini kuna yeye anakaa pembeni mwenzake aendeshe?
Kwanza ni maandalizi. Maandalizi sio hizo changamoto hazipo tu mpaka majumbani, hata kwenye kampuni. Utakuta kuna matajiri wengine hawathamini madereva wao, na hilo linasababisha ajali nyingi sana. Mfano vile viwango vya mafuta, kwamba unaenda sehemu mafuta yanatakiwa kiasi hiki,
Yani mileage ile inajulikana.
Utakuta kuna mtu anajiita mkubwa wa kazi, anakuja hapana, mafuta yanatakiwa yawe hivi. Tayari pale unampa mtu msongo wa mawazo, kwa sababu anapoendesha gari anafikiria yale mafuta, Nitatoboa.
nitatoboa.
Ndio watu kama wale wanapiga free gear kwenye miteremko. Sasa free gear kwa magari kuna ile nguvu ya msukumo. Kama unakunja kushoto, ile gari inakusukuma kulia, na kama unakunja kulia, ile gari inakusukuma kushoto. Ile nguvu ya msukumo, na gari inaweza ikaserereka. Na jinsi unavyogusa breki sana, tayari zile shoe breki zile na madramu yanapata moto, ndio pale utakuta gari limewaka moto.
Limewaka moto.
Ni vitu kama hivyo, au limeserereka, limeenda porini, limeanguka. Na ajali nyingi hutokana na hivyo, kupigwa free gear kwenye miteremko. Hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu pia unapopiga free gear upepo unaisha, alafu ushirikiano wa gearbox, injini na matairi inakuwa ni tofauti.
Inakuwa hakuna.
Kwa hiyo lazima gari italeta ajali. Ndio hayo unayoyazungumza, ushirikiano, yani yale maandalizi kutoka nyumbani mpaka kwenye makampuni. Lakini utakuta kuna kampuni zinaja, kama kwa mfano kampuni ninayoiendesha mimi ambayo ninaifanyia kazi na ushirikiano mkubwa sana. Bwana, inatakiwa hivi kwa sababu yule tajiri anamsikiliza dereva kwa sababu ndiye kiongozi wa safari. Ratio inatakiwa mafuta iwe hivi, mileage inatakiwa hivi. Yani anakupa mileage ambayo yeye anajua kwamba itamtosha dereva kwenda na kurudi per day, kwamba ni kiasi hiki. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaenda una ile furaha katika safari, kwa sababu safari inatakiwa uwe na furaha. Ukishakuwa na furaha, safari yako yote itakuwa nzuri. Kwa hiyo pale utakuwa umeendesha kile chombo kwa usahihi kabisa, alafu mzigo wa mteja utafika kwa wakati, alafu tayari pale umeleta mahusiano makubwa baina ya mteja na mwenye gari tajiri, kwa sababu wewe ni kama refa huko katikati. Ukiboronga wewe umeshaboronga kwa tajiri, umeshaboronga kwa mteja na umeshaboronga kwa serikali, kwa sababu serikali nayo inawekeza kutokana na gari linavyotembea. Serikali nayo inapata, ndio haya mabarabara yanajengwa, madaraja yanajengwa. Sasa ajali ikitokea utakuta barabara imeharibika, mafuta yamemwagika barabarani, yakimwagika utelezi unakuwepo, utakuta gari lingine linaweza kukuja likateleza pale likasababisha ajali nyingine tena.
Labda Sebarua, kabla ya dereva kuanza safari haswa ya masafa marefu, najua umeandika vitabu, tutakuja labda utugusie kidogo kama hujagusa bado, lakini dereva anapoanza safari ni kitu gani haswa ambacho anatakiwa kuzingatia? Yaani kwamba sasa ndo naanza safari, ni kuwasha gari tunakuondoka, au kuna vitu ambavyo anakuwa anazingatia haswa safari ndefu?
Kwanza kuna ukaguzi, ndio lile lililosema lijue gari lako. Unakagua mifumo, unakagua labda rejeta maji, unakagua matairi yako yako vizuri, Zile tairi zina namna ya ukaguzi, upepo wake kwanza, kwa sababu hata ulaji wa mafuta, tairi zikisigana kiupepo, mafuta ya gari inatumia nguvu nyingi sana, mafuta yanalika. Hilo madereva walielewe hilo. Unapima upepo wako, kama umepima 120 kwa pale mbele, huku nyuma ukapima 125 kuanzia kwa edifu kwenda nyuma, yani uhakikishe tairi zote ziko hivyo.
Tairi zote ziko hivyo.
Cha pili ni kuadjust breki zako. Breki zisiende hii inakamata hivi, inakamata hivi. Adjust breki zako kwa kupiga jeki. Unaenda kama umetoa meno mawili, uhakikishe kwamba umetoa meno mawili kila sehemu. Kaza breki zako mpaka mwisho, alafu unaanza kufyatua moja, mbili. Ukaona ile tairi inazunguka, ambapo ule mzunguko ukigusa breki inanata haraka, basi tayari pale umeadjust gari zima. Ina maana hata kwenye miteremko sasa unaenda kwa jinsi mfumo wa gia unavyokuelekeza kwamba mteremko huu tumia gia kubwa, mteremko huu fanya hivi, usitumie breki sana kwenye miteremko kwa sababu tayari italeta changamoto za tairi kupata moto hadi hatimaye inaweza ikapasuka. Kwa hiyo unajiandaa hivyo, unaangalia vitu vyako vya mfumo wa taa, mfumo wa upepo, kwa sababu magari mengi yanatumia upepo. Je, paipu zangu hizi hamna sehemu inayo leakage upepo? Unaangalia kila kitu. Taa zangu je, zinawaka vizuri? Mfumo wangu hivi, yani kila mfumo unaofuatilia hatua kwa hatua, pale utakuwa wewe huna shaka lolote. Unaendesha gari lako kwa usahihi na kwa kujiamini, confidence. Unajua ukiwa na confidence barabarani, yani unakuwa na raha. Na kazi yoyote ya udereva ina raha yake, lakini pale haina raha pale ambapo wewe utaona unaenda mazingira ambayo si rafiki, kuanzia nyumbani, ofisini kwako unapotoka mpaka kwenda.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, hata barabarani tunakutana na wanausalama.
Yeah.
Kuna wanausalama ambao wana ushirikiano mzuri kabisa, lakini wengine hawana ushirikiano mzuri. Pale unapokutana naye anatakiwa kwanza usalimiane naye vizuri, hata kama umetenda kosa, salimiana naye vizuri, unamweleza kwa hekima na busara, kwa sababu kuna wengine ni vijana wadogo wanakutana na mimi kama babu yao, lakini utakuta ile approach sio nzuri barabarani.
Yes.
Anakueleza neno hilo, utafikiri huyu si mjukuu wangu huyu. Alafu ukienda kwa mkubwa wao kazi anakuheshimu sana. Unaona? Sasa hii vitu wajifunze na wao kwamba approach ya kukutana na mtu, kumhudumia mtu kama mteja wako. Maana ukimhudumia mtu ni mteja wako. Kwa mfano mimi nimekuja hapa, mimi ni mteja wenu.
Yeah.
Kabisa.
Sasa unapomhudumia yule mtu, muulize vizuri, bwana, vipi safari yako?
Ndio.
Imekwendaje? Imekuwaje? Pole sana, lakini hapo unakosa hili. Unaona? Tayari unamuelimisha, usikimbilie sana kumpiga faini. Kwa sababu unapopiga faini sana, ina maana ukawa umepiga faini ukasema kwamba mimi nimepiga faini sana, tayari wewe kwamba wewe una wajinga wengi ambao
Hawabadiliki.
hawabadiliki. Kwa sababu wewe sasa kama kiongozi wa msafara barabarani, maana tunashirikiana wewe na mimi. Yaani yote nikukumbushana. Kwa mfano kama unavyosoma Biblia, unavyosoma Qur'ani, kukumbusha waumini.
Yeah.
Wamesoma lakini unawakumbusha. Kwa hiyo kazi ya askari kumkumbusha dereva kama muumini. Na wote tunashirikiana, bwana, hapa unatakiwa ufanye hivi, hapa unatakiwa ufanye hivi, hapa umetenda kosa. Kuna makosa ambayo haya jinsi unaandikiwa faini, lakini kwa vizuri tu, bwana, hapa nakuandikia faini kwa sababu hii na hii. Ndio maana unaambiwa ukiwa na hasira usimpige mtoto. Sasa baadhi ya askari wengi barabarani wana tabia ya hasira na chuki. Hata mimi napambana nao, lakini kwa bahati mimi nawaeleza wakubwa wao, wanasema hapa tutarekebisha, na kweli wanafanya hivyo.
Yeah.
Wengine wana ile tabia ya kwa mfano ya kutega dereva. Usimtege kwa sababu ukimtega ataleta ajali. Mweleze pale pale.
Yeah.
Kuna tochi za kupiga kwa kujificha, zile kwa kweli ni kosa, haziruhusiwi kupiga kwa kujificha.
Watu wanapanda mpaka juu ya miti.
Leo kupanda juu ya mti. Kwa nini udereva ujifiche? Kwa nini usimweleze live, bwana, mnakupiga tochi hapa hivi na hivi na hivi?
Spidi yako inatakiwa iishie hapa.
Spidi yako iko hivi.
Unaona, umezidi spidi, eh? Lakini utakuta mwingine anaendesha gari kwa labda kuna mstari unakataza, anaendesha gari polepole kabisa, labda spidi 10 au 15.
Yeah, sure.
Lile nalo nkosa kubwa. Askari mnaofanya hivyo ni makosa, sababu kuendesha gari spidi ndogo pia ni kosa. Sasa wakati anaendesha hivi anamruhusu mtu apite, anamlazimisha nyuma apite.
anamlazimisha aliyoko nyuma,
Alafu sasa ni mtego wao, ukifika mbele amekamatwa. Hili nalizungumza kwa maafande wangu ma-RTO, mnanisikiliza katika kipindi hiki cha kumepamba cha
Good Morning Tanzania.
Tanzania cha Radio 5.
Yeah.
Hembu waelezeni watu wenu hiyo tabia ife, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia. Hata juzi nilivyokuja nimeshuhudia.
Ulikuwa unaniambia ni kama Usa, ni Usa ulikuwa Tengeru, yeah.
Hapa Tengeru. Tengeru kuna mtindo huo. Utakuta mtu anaendesha taratibu gari, alafu anaruhusu gari ya nyuma.
Ili watu wampite
Ili overtake apigwe torch.
Mimi sikuongea tu siku ile, lakini nilikuwa nimpigia afande Zauda, RTO Zauda, nimweleze hiyo tabia sio nzuri, baadhi ya maaskari wasifanye hivi. Lakini ukipita, mbona huyu ni askari?
Yupo kwenye gari na ndio anaendesha taratibu.
Yupo kwenye gari. Anafanya hivi, alafu bwana anakamatwa mbele, anapigwa faini mbele. Hiyo tabia sio nzuri.
Mtego.
Wanasababisha stress kwa madereva, ajali zitakuwa nyingi, kwa sababu dereva anapoendesha gari vile anakuwa katika mfumo wa nini? Wa mawazo.
Yeah.
Atakuwa ana mawazo sana, atafika kwa nini huyu amenifanyia hivi, kwa nini huyu amenifanyia hivi? Alafu na yale mabishano tayari ule bwana unamtoa katika utimamu wa kuendesha gari. Sasa tusitegane. Mimi kama kiongozi wa taasisi na safety ambayo pia ni balozi wa usalama barabarani, RSA, naomba madereva waheshimiwe, madereva nao wawaheshimu wapambanaji wetu maaskari barabarani, wawape ushirikiano wa kutosha.
Ndio. Yeah.
Lakini haya masuala ya kutegana ndio vyanzo vya ajali zinaongezeka. Uwe fikiria kwa nini kila siku kuna ajali zinatokea zinatokea zinatokea. Mpe mtu elimu kwanza, lakini usimtege kwamba afanye kosa ili upate kitu hapo.
Ili upate kitu.
Sasa sema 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 Ah, update.
Sema hiyo nayo ya kitaalamu.
Unajua shida nilishawahi kuzungumza siku moja kwamba hapa nchini kwetu kuna muda inafika kwamba inatolewa tathmini kwamba jeshi la polisi limeingiza kiasi gani, makusanyo kiasi gani katika upande wa kupiga faini.
Limekusanya hivi.
Sasa hiyo ni tatizo kwamba yule trafiki barabarani yeye anakuwa yuko kazini kwa ajili ya Kutafuta faini.
Kutafuta faini. Yeah.
Lakini sio kwa ajili ya kuongoza au kutoa elimu, usalama barabarani.
Kuhakikisha usalama wetu huko barabarani.
Mimi na swali moja Sebarua, kwa baadhi ya wanasaikolojia wanaamini kwamba goalkeeper ambaye ni ana umri mkubwa anakuwa makini zaidi golini. Miaka 40 umeendesha gari na kama na umesema kuna baadhi wanakuita babu.
46.
Vipi, kuna utofauti gani kati ya umri na uendeshaji wa gari? Na siku moja nilikuwa naongea na bosi wangu mmoja akaniambia mimi siwezi kuajiri dereva ambaye ni mwenye umri kijana kama wewe.
Yeah.
Yaani kama mimi nataka mtu ambaye ni mzee. Umeona? Kuna lolote ambalo linahusiana na umakini katika uendeshaji wa magari barabarani Kutokana na umri?
Kutokana na umri?
Ni kweli upo. Sijasema kwamba baadhi ya vijana hawako makini, lakini vijana wanashughulishwa na mambo mengi tofauti na mtu ambaye ana kiwango cha umri uliokwenda. Kwa mfano hata kwenye mabasi kuna umri wa kuendesha gari, kwamba huyu kijana akiwa na umri huu lazima aendeshe gari. Lakini pia kwenye mabasi kuna ukomo kwamba kuna umri wa mzee akifikia hapa naye asiendeshe basi, ila magari mengine anaweza kuendesha. Mathalani ukiendesha lori unajipangia safari yako, kuna mahala ambapo utasema hapa sasa ngoja nitulie. Unaenda kwa viwango, zile tamaa za mwili hazipo kwa mtu ambaye yeye ana umri uliosogea. Kwa mfano kama mimi juzi juzi pale Tunduma boda pale boda posti Tunduma, kuna mzungu wa South Africa anaendesha haya magari ya kubeba ng'ombe. Ana umri mkubwa, nikamuulizia akasema mimi na miaka 92.
No.
Nilishangaa. 92 unaendesha gari kutoka South kuja mpaka Tanzania. Nikamwambia kosa ni nini? Sababu mimi ninavyoenda ninapanga namna ya kula, nakula matunda tunda, ndio maana unaona afya iko vizuri. Hata mimi sasa hivi nikikwambia tukimbie tunakimbia. Na uono wa macho naona vizuri. Kwa hiyo dereva yoyote mwenye umri uliosogea, kikubwa zaidi ni kuzingatia afya yake ikoje.
Ndio.
Uono wa kuona, anaona vipi. Kwa mfano kama mimi hata ukiniwekea plate number mita 25, mita 30 mpaka hata 50 naweza kukusomea plate number ile pale.
Yeah.
Kwa hiyo na uwezo wa kuona Na uwezo wa viungo vyangu nafanya kazi vizuri kwa sababu ninajiamini, vitu kama hivyo. Sasa madereva wengi wako hivyo, hasa kuna leseni za kuanzia 3,000, 4,000 na 40,000 kwenda mbele. Hizi leseni za hawa watu hawa, hawa madereva wako makini, kwa sababu ni wale walioanzia kwenye leseni za vijitabu. Hawa wako makini. Tena nitaiomba serikali niishauri kupitia kikosi cha usalama barabarani, na wananisikia, hembu hizi leseni wasilizipe changamoto sana, waruhusu kama mtu anaenda kurenew hizi leseni, basi wamruhusu warenew vizuri tu, wasimpe kashikashi, kwa sababu hawa ndio wataalamu ambao wanafundisha hata hao vijana wenye leseni zilizoanzia 400. Na ukikuta ajali nyingi sana zinatokea, ukiangalia leseni imeanza 400, ni wa vijana ambao wamepanda madaraja juzi juzi tu. Kwa hiyo wanaenda wanajiamini, wanaenda wanafanya wanavyotaka, wanashughulishwa na dunia. Wako wengine ambao kwa kweli wako vizuri, kwa sababu wana kimaadili kama tunavyowafundisha sisi kwenye grupu letu la Elimika Uishi Salama Barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu wazingatie yale tunaowafundisha, wazingatie namna ya kuendesha gari. Gari sio fahari kwamba ukiendesha gari ni fahari. Gari ni sehemu ya kazi, ni ithaminiwe. Kwa sababu hata huyo aliyekupa hiyo gari kakuthamini. Lile gari lina thamani kubwa sana, na wewe inawezekana hata labda hata makochi ndani kwako huna, astuli huna, una chumba kimoja tu, na huyo aliyekupa hilo gari lina thamani kubwa, na yeye hana kitanda kilichozidi hata milioni 5. Ni kitanda cha kawaida tu kama unacholalia wewe, lakini kakuheshimu, kakupa lile gari kubwa tu la thamani kubwa, labda milioni 500, milioni 600. Wewe unalo na mzigo uliobeba kama bilioni 1 na zaidi. Unaona, ukichanganya vyote hivyo, lakini umepewa hivyo. Jenga heshima. Serikali imetengeneza barabara kwa gharama kubwa sana. Sasa hizi gharama wewe ndio wa kuzitunza, kwa sababu jinsi unavyokwenda serikali ikaingiza kipato, labda unapata ajali nyingi sana, bima ya afya nani, bima ya magari, yani ile bima sasa. Bima inalipa kosti ambazo zile kosti anazolipa bima zingeenda labda kununua madawa kusaidia watu ambao wanaumwa. Sasa hivi magonjwa ni mengi, kuna kisukari, sijui kuna hivi, kuna hivi, wajawazito, wamama wanatakiwa operation, damu inatakiwa, labda vitu kama hivyo. Ile pesa ingeenda kufanya vitu kama hivyo na kujenga mashule, madaraja, kuelimisha watu.
Labda Sebarua, kabla Joram hajauliza swali, nilikuwa nawaza una vitabu au una kitabu ambacho umekiandika?
Nina vitabu nimeandika, na sasa hivi bado kuna kitabu kingine ni kinaitwa Udereva, Usalama Barabarani, Afya na yani afya. Yani kile ni usalama barabarani, lakini kinazungumzia usalama barabarani na afya.
Ndio.
Ndio hayo tuliokuwa tunazungumzia saa ile kwamba madereva kuna milo wanatakiwa wafanye hivi, wasifanye hivi.
Moja kati ya kitabu chako niliwahi kukisoma na kinaonekana kitabu kikubwa ambacho kinaweza kikamsaidia dereva yoyote, aidha ni wa masafa marefu au masafa mafupi. Serikali tunaona kwamba chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuzungumza kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Je, kitabu chako mpaka sasa hivi kinatambulika au ni kwamba wanakiacha kipite tu? Na tuwafahamishe kwamba hiki kuna kitabu muhimu ambacho mnapaswa kukitambua kwa sababu ni moja kati ya kitabu ambacho ni funzo cha kuweza kupunguza ajali barabarani.
Bado niseme hakijatambulika kihivyo, ila baadhi ya madereva wamechukua na baadhi ya maaskari pia wamekichukua na wamekitambua vizuri, lakini kutambulika rasmi labda sasa kupitia vyombo hivi. Ni muombe Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, avitambue hivyo vitabu, kwa sababu pia katika kile kitabu kuna picha yake kama mpambanaji wa usalama barabarani, na yeye picha yake iko pale. Nimemweka picha yake kama kiongozi wetu namba 1 Tanzania, na yeye hicho kitabu angekipata labda angefurahia, akaongea atakayoongea, ili kile kitabu kiwe kitanuke. Kile kitabu nchi za nje wamekichukua sana, Rwanda, Burundi na DR Congo. Ni kwamba tu hawawezi kuzungumza Kiswahili sana, lakini kwa yale matukio kuna baadhi ya sehemu wanazungumza Wanaelewa, lakini wamesema hiki kitabu labda ningekitoa kwa lugha ya labda ya Kiswahili na Kiingereza ingekuwa vizuri sana, na mimi nitafanya hivyo kwa sababu ndivyo walivyosema. Lakini niwaombe tu Watanzania madereva, someni kitabu kile, Udereva Bila Ajali Inawezekana. Kina sura 14 na kila sura imejieleza. Mnaobeba chemical, kile kitabu kimejieleza kabisa unatakiwa ufanye nini. Mnaobeba mafuta pia imejieleza. Na mnaoendesha magari barabarani, yani mpaka hata mtembea kwa miguu. Nafikiri unacho wewe.
Na umezungumzia kuhusiana na issue ya chemical na madereva wanabeba pia bidhaa za aina hiyo. Sasa tunataka kufahamu kwa wale ambao wanabeba mizigo ya namna hiyo, yani wanabeba madawa au sumu, copper mining na mambo kama hayo ama bidhaa kama hizo. Kwa madereva wanaobeba hiyo mizigo, ikitokea labda wamepata changamoto ya kiafya kutokana na kubeba bidhaa za aina hiyo, kuna namna ambavyo wanaweza huwa wanapata misaada ama huwa wanaangaliwa?
Msaada huwa hawapati, maana tunaongea ukweli. Msaada hawapati zaidi ya yeye dereva anaenda akajijue mwenyewe huko. Lakini wakati wakibeba, kwanza dereva huwa wanaenda kusomea kwa mkemia mkuu wa serikali namna ya kubeba zile sumu. Wametimiza wajibu wao, wanafanya hivyo. Na kuna baadhi ya makampuni wanawapeleka madereva wao kusoma, lakini dereva yule anatakiwa alipwe hela nyingi sana kulingana na ile sumu anavyoibeba, tofauti na nchi za wenzetu. Lakini Tanzania bado hawajalipa kiwango kinachotakiwa kubeba ile sumu. Hili sasa niombe serikali kama inaingilia kati iliingilie, ihakikishe kwamba dereva analipwa stahiki zake nzuri kabisa kwa ajili ya kubeba ile sumu. Kwa sababu ile sumu unatakiwa saa yoyote uwe makini, ufunge vioo, alafu uwashe AC. Hata kulala kwenye gari uruhusiwi kulala kwenye gari. Kupika chini ya trela uruhusiwi kupika chini ya trela. Unatakiwa ule hotelini ufanye hivi. Sasa hela ni changamoto, ni ndogo. Tofauti na wenzetu wa South Africa. Malipo yao ni makubwa sana, na hata wakifika kule anachukua gari anaenda hotelini, amepaki gari, akija anachukua gari anaondoka, anatembea na vyakula vyake ambavyo ni special kabisa kwenye kibini ya gari, kwa sababu amenyanyua vioo vyake, ana AC yake, vitu kama hivyo. Na labda tu ni wakumbushe matajiri kwamba utakuta kuna tajiri mmoja amewekeza mpaka nchi za nje.
Ndio.
Lakini wale na bidhaa inayobebwa ni hiyo hiyo. Lakini utakuta dereva wa nchi za nje analipwa malipo makubwa tofauti na dereva wa Tanzania. Alafu Tanzania kuna madereva special kabisa, kwa sababu madereva wa Tanzania wanaendesha mpaka huko nchi za nje. Tofauti na madereva wa nchi za nje hawajaja kuendesha Tanzania, hawapo. Sasa hili Tanzania ijiulize tu, kwa nini dereva wa Tanzania anaenda nchi za nje anakubalika kabisa vizuri kabisa, lakini wa nchi za nje haji kuendesha Tanzania? Kuna nini? Hilo ni swali nawaachia. Ni swali nawaachia. Na niseme mimi niwapongeze madereva wa Tanzania wengi sana, ni tuseme ni nani hawa ma international drivers. Yani wako vizuri sana madereva wa Tanzania. Hata kuna wengine wameenda wako Canada huko wanaendesha, wengine wako sehemu mbalimbali wanaendesha, wamechukuliwa huko. Sasa hebu jiulizeni Tanzania, wekezeni. Na nimuombe mheshimiwa akutane na madereva aongee nao. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aongee na madereva. Kuna changamoto gani? Ni nini? Sasa wao hawaelewi hizo changamoto za barabarani. Kwa mfano kama mimi nikikaa nao naweza kuwaeleza chanzo cha ajali sababu yake ni nini. Tofauti na wao wanavyo research hata kule shuleni, mfano NIT. Pale anazungumza ajali iko hivi, lakini yeye hajatembea huku nchi za nje.
Hayupo field.
Kama sisi. Sisi ndio tunajua. Hata madereva wanaowafundisha bila kuwafundisha sisi field kwenda nao nchi za nje, hapa panatakiwa hivi, hapa panatakiwa hivi, hawi madereva bora. Hawawi madereva bora. Hembu sasa wawaheshimu madereva, wajue kwamba hao ni maprofessional kama madaktari walivyo, na ndio wanaoingiza uchumi wa nchi. Mimi niwaombe hivyo.
Na pamekuwa na kwa siku za hivi karibuni yangu utakuwa nafahamu Kuna hii ishu ya madereva kutekwa, ambao wanabeba matanki ya mafuta kutekwa nchi za nje hususan wa Tanzania. Hili unalizungumziaje?
Na kwa kuongezea hapo, labda kwa kwanza, tunaamini kwamba mnaposafiri kwenda nchi za nje mnakuwa mnabeba mizigo yenye thamani. Labda usalama wenu, usalama wa mizigo pamoja na usalama wa dereva uko chini ya nani? Ni wewe dereva mwenyewe ndo kazi yako kulinda ile mali uliyoibeba, au kuna ambao wanahusika kulinda huko barabarani au kuanzia kwenye gari na hiyo mali ya thamani?
Yani ulinzi unakuwaje kwa ujumla?
Ulinzi kwa kweli, anayekwenda na gari ndiye analinda mzigo mwenyewe. Dereva na mambo mengi, ndio maana nikamwambia dereva athaminiwe. Yeye dereva ni mlinzi. Hapo hapo yeye ni fundi. Kitu kikitokea dereva anakirekebisha mwenyewe. Kwa mfano huko katikati ya msitu anarekebisha mwenyewe. Kwa hiyo gari inakwenda. Ndio maana nikasema hebu waongeze thamani ya kumjali huyu dereva sasa. Dereva huyu wa thamani kubwa sana. Yeye ndiye anayelinda na yeye ndiye anayekwenda. Tuna kwa mfano hata huko nchi za nje kuna maeskoti wanatolewa, lakini wale wale maeskoti ndio yale yale tuliokuwa tunaongea.
Wanatengeneza tatizo.
Ndio anayekula kondoo zake. Sasa yule yule ambaye yeye ana kuescort ndiye anayefanya mipango ya wewe kutekwa. Kwa mfano kuna sehemu inaitwa Bungubungu kule Kongo.
Ndio.
Ni sehemu inatekwa sana magari. Utakuta gari inatekwa, gari inafanya hivi, inafanyiwa hivi, bila kuwa imara kwa kweli unakuwa unapata shida. Lingine ni hao watu wa matenki, kwa mfano kama mimi unaendesha, lakini ukifika kule unapigwa shoti. Labda unapakia kwa stiki, unatakiwa ukashushe kwa mita. Sasa kwa nini tusikipakia kwa stiki tusiende kushusha kwa stiki hiyo hiyo? Sasa ile mita ni kitu ambacho mtu anakirekebisha. Mfano saa unapoirekebisha badala ya kuanzia kwenye 12 kwenda huko, sasa ile imerudishwa inaanzia kwenye 0 huku kwenda mpaka ikifika kwenye 12. Kwa hiyo umepigwa.
Umepigwa
mafuta ya kutosha. Ni hivi majuzi mimi kuna kampuni sitaizungumza hapa, nilienda pale madereva wakawa nasuasua, nikamwambia hata mimi sitashusha. Pima stiki zangu vizuri, na kama utapima stiki zangu vizuri alafu tushushe sasa kwa mita yako. Akasema sawa, akashusha mtu wa kwanza akapata shoti. Alipopata shoti nikamwambia hapana, si una depo hapa? Pakia hiyo hiyo gari njoo shusha hapa. Ile gari ikapakia pale pale, ikaja ikashusha ikapigwa shoti hapo hapo. Nikamwambia sasa hebu angalia wewe umepakia hapo, huna zile labda tuseme hadi 20 ile transit ile loss ile huna, umepakilia hapa hapa, lakini bado umepigwa shoti. Rekebisha hii mita. Kwa hiyo mamlaka husika ikaja ikarekebisha ile mita, tukasimamia sisi mpaka wakafunga siri. Kaambia basi tunashusha. Tulishusha vizuri sana.
Na hamna aliyepata loss.
Kwa hiyo kuna mchezo mchafu unafanyika. Matajiri zetu nao walielewe hilo. Kuna michezo michafu inafanyika hasa kwenye depo wakati unashusha mafuta.
Ndio.
Wanaiba vile vipimo. Wanaiba vile vipimo. Lakini pia niseme madereva nao tuwe waaminifu. Unapopewa yale mafuta ya watu au mzigo wa watu ufikishe jinsi ulivyo, usiuchokoroe chokoroe. Kwa mfano umepewa mbolea, unaenda unachokoroa mfuko kilo 50, unachokoroa kilo 2, kilo 2, kilo 2, unafikisha mzigo wa watu hauko sahihi. Tuheshimu vitu tunavyopewa. Hizi tamaa hizi zitatufikisha pabaya, sio hapa duniani tu, mpaka ahera kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe makini.
Sebarua, wewe ni dereva wa tenki na mara kadhaa kumekuwa na story ambazo zinazungumzwa vijiweni, mitaani kwamba madereva wa matenki huwa wanachota mafuta na baada ya kuchota mafuta wanalitupa gari kana kwamba ni ajali imetokea. Hili unalizungumzia vipi? Ni kweli lipo? Kuna baadhi ya wanakufanya hivyo au ni story tu za mitaani?
Mimi siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu anayepata lile tukio ni yeye mwenyewe anayejua.
Ndio.
Anapanga mpango
anapanga yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu anajua. Ujue. Kwa mfano mimi nikisema amefanya hivi sitathibitisha. Lakini niseme tuwe waaminifu. Tunapopewa vitu vya watu tuvifikishe vizuri kwa mteja, tunajenga mahusiano mema baina ya nchi na nchi, mteja na tajiri na dereva pia, wewe ndiye ambaye unasimama katikati.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe tu waaminifu, niseme hilo tu, tuwe waaminifu. Kwa sababu haya masuala mengine ya kuanguka gari, unaweza gari linaanguka lakini lina mzigo. Kwa mfano juzi juzi pale Uyole pale Pale Mbozi Songwe. Kuna gari imeanguka na mzigo. Hili nilisemee tu kwamba hata hawa Wasamaria wema wa barabarani, majirani wema. Yaani majirani, ujue ukipata tukio kwenye ule mji wale ni majirani zako.
Ni majirani, yeah.
Hembu waje kwa ajili ya wema, wasije kwa ajili ya ubaya.
Wasichote, wasibebe.
Nimshukuru tu RTO wa Songwe na kikosi chake, walikuja wakasimama vizuri na kikosi cha zimamoto, hakuna aliyesogelea pale. Kwa bahati ile gari yametengenezwa vizuri sasa hivi magari ya Kichina haya. Limeanguka kimafuta hakumwagika. Unaona? Mafuta hakumwagika. Sasa walikuja kwa lengo na mashoka kwamba abomoe.
Wabomoe ili
Sasa ni hatari, mlipuko ukitokea pale unaua watu wengi. Mimi nawashukuru sana viongozi wangu niliowataja hapo. Kama nani RTO wangu wa Songwe, kwa kweli ulichokifanya siku ile na kupongeza kupitia chombo hiki cha habari. Pamoja na jeshi la zimamoto walifika kwa wakati. Kwa hapo mimi nawapongeza kikosi cha usalama barabarani. Kwa hivyo si hapo tu, maeneo mengi sana yanatokea ajali, lakini ma-RTO wanafika haraka. Kwa mfano RTO wa Pwani, RTO wa Mbeya na wa Songwe. Matukio hayo maeneo huwa yanatokea matukio mengi sana, lakini wanafika kwa wakati mpaka saa 8 usiku. Hata juzi mvua imenyesha, wakati mimi ndio narudi kutoka Kongo, lakini tulivyofika Ubenazomozi hapo kuna mtu umeanguka saa 8 usiku, utakuta RTO yuko hapo hajalala.
Pongezi kwake sana.
Yaani nimpongeze.
Pongezi sana kwake.
Amefika pale anashughulika tena, yeye mwenyewe kashika panga anakata mti ili magari yapite. Maana kulikuwa na foleni. Alafu wengine wamesimama, daraja limejaa maji, maji yanapita juu ya daraja, akazuia magari yasipite.
Kwa ajili ya usalama wao.
Ni aheri uchelewe lakini upite salama. Nawapongeza kwa hilo. Nawapongeza sana sana sana. Tuseme ni ma-RTO wote. Sababu changamoto zinapotokea naziona mimi. Na chombo ambacho mimi ninaona. Sio hapa Arusha tu kwa RTO za UDA, sijui kwa nani, wote wanawajibika ipasavyo. Nawashukuru kwa hilo. Lakini wafuatilie hizi changamoto ndogo ndogo kama nilizozizungumza.
Na kumekuwa na haki za msingi za madereva zinakiukwa na matajiri. Wewe unalizungumziaje hili? Na mara kadhaa tumeona mkiwa madereva wengi wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hizo haki zao. Hili wewe unalizungumziaje?
Hii ni changamoto kubwa. Tena niombe kwamba iwe ya kitaifa sasa. Changamoto kama hizi ujue, serikali kama itakubali kuingilia kati, isiseme tu kwamba hii ni sekta binafsi. Hapana, sekta binafsi lakini tunaingiza pato la taifa. Taifa linufaike na mimi ninufaike ninayefanya hiyo kazi. Kwa sababu matajiri wengi sasa hivi wananunua magari sana kupitia kwa mgongo wa dereva. Kwa hiyo dereva ndio maana nasema athaminiwe. Sasa serikali hebu iingilie kati, ihakikishe kwamba mishahara inatoka kwa wakati, maana ikiamua hivyo. Alafu tena mishahara ingepelekwa benki, benki nayo ingenufaika. Kuliko mishahara inapelekwa kwenye simu. Simu tu basi ndio inayonufaika, au kupelekwa bwana chukua hiki. Serikali ihakikishe kwamba je, huu mshahara wa dereva zile clip salary zile zipo. Serikali ina uwezo wa kufanya hivyo. Pamoja na kwamba ni sekta binafsi isimamie.
Ina maana kwa upande huo ina maana serikali haipati mapato kutokana na madereva.
Haipati mapato.
Haipati. Kuna hiyo, kuna NSSF, wengine hawakuweka. Mimi tena ungekuta mimi ni serikali. Kampuni iko hapo haijapeleka NSSF. Alafu manager nani mkurugenzi wa NSSF hajafuatilia, afukuzwe kazi mara moja.
Na hivi kwa mfano kwa namna ambavyo nyie mnavyolipwa na mmeeleza ni changamoto hiyo. Kulipa sasa kwa hifadhi ya jamii inakuwaje sasa kwa upande wenu kama mnapewa kesh? Sasa inakuwaje? Au ni hamna?
Yaani, amesema kwa lugha nyepesi kwamba hakuna NSSF, maana mifuko yote ya hifadhi ya jamii hakuna.
Haipo. Ni baadhi. Ni baadhi tu ya madereva, ni baadhi ya na baadhi ya makampuni ambao wao wanaheshimu.
Kwa hiyo kwenye makampuni
Walio wengi hawafanyi.
Walio wengi hawafanyi hivyo.
mengi
Sasa serikali imekuwaje huyu mtu amejisajili kuwa hapa, lakini orodha ya madereva iko hivi, lakini we serikali usifuatilie kwamba huyu mtu je anapeleka NSSF ama hapeleki. Hivyo vitu serikali nayo inatakiwa iingilie kati. Kwanza tayari NSSF wanakosa mapato yao kulingana na madereva ambao hawaendi pale. Benki inakosa mapato kwa sababu watu hawaweki hela benki. Sasa hivi vitu vya kuangaliwa, meneja wa benki nayo angalieni Nendeni kwenye makampuni wa muwashawishi madereva bwana, tunatakiwa waweke hela benki hawa. Wawe serious.
Hivi ukiachilia mbali mishahara ambayo imekuwa ni kilio cha madereva wengi, kilio kingine ni nini?
Kilio kingine ni kutothaminiwa dereva. Hii kitu lazima tuongee ukweli. Dereva, baadhi ya madereva hawathaminiwi. Serikali thaminini madereva. Dereva ni uti wa mgongo wa pato la taifa. Kwa sababu sasa hivi kwa mfano tuniongee mfano.
Ndio.
Madereva wasema tunasitisha huduma hata kwa wiki tu.
Si mtihani.
Bandari pale zitajaa ambapo mpaka storage itaingia kwenye meli. Ambayo ni mabilioni ya pesa sana yatakwenda. Ni kwamba tu sisi tunahamasisha madereva waache mgomo, kwamba tutaongea na serikali, lakini kupitia hiki chombo ndio maana nasema Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuomba ongea na madereva hata kupitia kwangu. Namba zangu ziko wazi.
Ndio.
Changamoto ziko wazi. Tunazungumza. Mimi nikiongea naongea kwa sababu wanasema Waislamu wanasema kulu haka wa inkana mura. Sema ukweli japo unauma. Naongea ukweli. Kama mnaona mimi ninapotoka lakini nalijenga taifa langu.
Yes.
Sipotoki. Na mtanielewa baadaye kwamba nilikuwa na nia njema kabisa. Hata hawa madereva utaona hata ajali hazitatokea. Kama watalipwa vizuri, utaona hata ajali hazitatokea.
Ndio.
Lakini vile vile labda na ushuru, labda wanatoza ushuru mkubwa. Hembu waende sasa wapunguze ushuru kwa hawa matajiri. Labda matajiri nao wanatukandamiza kwa sababu ya ushuru mkubwa. Niombe serikali nao mamlaka ya mapato TRA awaangalie ushuru ambao unatolewa wanatoza kwa labda gari linapoingia kubeba mzigo kwenda unakuwa mkubwa. Sasa hebu waende washushe kidogo ili hawa nao wapate namna ya kutulipa sisi vizuri.
Ndio. Na Hango unafahamu palikuwa na foleni, palikuwa na foleni ni mpaka ni Tunduru boda kule.
Ipi ya Tunduma ya
Yes, pamekuwa na yes Tunduma kule palikuwa pana foleni. Nataka kufahamu nyie pia mnakutana na hii hadha ya foleni?
Sisi wote ni wahanga wa foleni, sio Tunduma tu. Sasa hivi hili wala mimi wala sitalizungumzia kwa ubaya.
Ndio.
Nitalizungumzia kwa wema tu. Lango letu la kuingilia sasa hivi nani tumepeleka kilio TANROADS.
Ndio.
Kupitia waziri husika wa ujenzi ameamua kupanua ile barabara ya Tunduma, sasa hivi inashughulikiwa. Kwa sababu lango lilikuwa moja. Lakini pia na upande wa wenzetu kule upande wa Nakonde Zambia, nao tayari wametanua lile lango kwamba sasa magari yakija yapite bila shida yoyote, bila foleni. Lakini kwa sababu magari ni mengi sasa hivi tofauti.
Kale kanjia kalikuwa kamoja. Na zamani.
Ujue wamejenga ile sehemu miaka mingi iliyopita.
Ndio.
Sasa hivi tunavyokuja huku magari yanaongezeka, utakuta kampuni moja ina gari 500 mpaka watu binafsi wengine wana magari yao labda magari 50. Sasa magari yameongezeka ni mengi sana. Ni mengi sana. Kwa hiyo foleni haikwepeki, sio hapa kwetu tu, mpaka nchi za nje foleni ipo. Ukienda Malaba, kama unaenda Sudani, foleni ipo. Yaani huko Kenya foleni ipo, Uganda foleni ipo, Malawi kuna foleni.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuizungumzia kwamba ni sehemu yetu tu, hapana. Ni sehemu nyingi kwa sababu magari yameongezeka ni mengi.
Anko tushai kupigia story hivi, kuna jamaa mmoja wa tours kwa naongea naye ananiambia namna ambavyo kwenye shughuli udereva wanaofanya wanavyoshindana na ushirikina umetawala, kwamba una uwezo leo hii una gari lako liko tu fresh vizuri kabisa na umelikagua, lakini asubuhi umelikagua tena liko fresh, lakini unapoanza sasa kufanya shughuli yako ngoma inakataa, yani vitu vinakataa. Kwenye kazi nyie mnazofanya kuna huo ushindani wa imani hizo za giza, kukwamishana, kuleteana mambo hayo meusi.
Bwana, mimi niseme udereva ni tofauti na mpira, kwamba mtu anaenda pale anamwaga maji labda sijui, hiyo dhana mimi siafiki. Wewe kama hukutengeneza gari yako hukutengeneza tu. Lakini mimi toka nimeanza kazi sasa hivi ni mwaka wa 46 sijakutana hiyo changamoto.
Au mzee wangu umejipanga?
Hapana. Kikubwa zaidi kumwamini Mwenyezi Mungu.
Unasema kazi na sala.
Yes.
Muamini Mwenyezi Mungu, ingia kwenye gari yako, muombe Mwenyezi Mungu dua nzuri, umeswali, kama ni Mkristo omba dua yako, kama ni Muislamu omba dua yako, anza safari. Changamoto ni nyingi. Sasa wewe umeenda ukazini na kwenye gari huko kwenye kitanda na gari, balaa zote umeziacha hapo, na hata Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha.
Yes.
Vitu kama hivyo vinajitokeza.
Yeah.
Kuwa msafi wewe na gari lako, jiamini. Mifumo ikiwa mizuri tu, hakuna sababu ya kwamba sijui limelogwa. Mimi hiyo kitu sijaona.
Kwenye safari ambayo unatoka nje ya nchi, mathalan unaenda Kongo, kutoka unapopakia labda bandari ya Dar es Salaam mpaka ufike uvuke mpaka kuingia katika nchi za wenzetu, kuna changamoto yote ya swala la mizani?
Ni kweli, lakini samahani, changamoto za mizani zipo, lakini niseme ni sisi wenyewe tu, ni sisi. Kitengo cha mizani wala hakina shida. Nataka kuzungumzia hivyo kwa sababu tayari imetoa upimaji wa Excel moja moja na mjumuisho wa GVM. Yaani mjumuisho kabisa kwamba unatakiwa ufanye. Kwa mfano gari yangu mimi inatakiwa GVM isizidi 50. Unaona? Na kile Excel kwa mfano pale mbele inatakiwa 8,000, lakini wakaweka bonus ya 5%. Kile Excel imewekewa bonus ya 5%. Unaona? Kwa mfano mbele 5% hapa kwenye difu 5% na zile nani za nyuma kule 5%. Zile 5% ni kutoa utata kwamba labda mimi nimepakia mzigo, kuna mizani inazidisha, kuna inayopunguza. Sasa wakaweka hivyo. Kwa hiyo wengi wanaopata hizo changamoto ni wale wanaopakilia zile bonus. Anapakilia kwamba hizi kuna bonus hapa, ngoja mpakilie hizi.
Kwa hiyo anaongezea
Kwa mfano ukipakia Excel ya pale mbele unatakiwa upakie ipime 8,000. Lakini bonus yake kuna 400. Sasa yeye anapakia 8,400. Sasa ile pale anapakilia 300, anaacha ile 100. Kwa hiyo ni tamaa.
Lazima itazidi.
Tuache tamaa. Hata matajiri mimi nawaomba waache tamaa, pakia jinsi inavyotakiwa. Lakini kitengo cha mizani kinaendeshwa vizuri sana. Kwanza kuna mheshimiwa, naweza kumtaja?
Unaweza ukamtaja.
Anaitwa Kashinde. Kashinde ni mkuu wa mizani Tanzania nzima, ninawasiliana naye mara kwa mara.
Ndio.
Yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Na hata kama kuna changamoto ukiipeleka pale anaishughulikia kwa haraka sana. Namshukuru sana, big up kwake, nampigia saluti Kashinde. Mwenyezi Mungu amjalie. Huu ni yani anafanya kazi yake kwa uadilifu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunakosea
kwenye upakiaji.
Kwenye upakiaji sisi wenyewe ndio tunakosea. Hata ukienda kupima pale utakuta labda mwingine kuna mizigo inasogea labda kuzidi XL moja moja kutokana na changamoto za barabara pia. Hilo pia nampelekea mzee Kashinde alifanyie kazi. Utakuta unaenda kuna mashimo, labda mtu kapiga breki kwa haraka, ule mzigo ukasogea kidogo hivi. Tayari ukisogea kidogo ina maana utahama kutoka kwenye XL fulani itakuwa haijabeba mzigo, ikasogea sehemu nyingine ikawa mzigo umezidi pale. Kwa hiyo hilo nalo tunataka kuliangalia. Sasa kwa mfano una container imepigwa sili. Huwezi ukafungua labda ukarekebisha ule mzigo ukausogeza nyuma. Lakini hiyo ni asilimia chache. Yanatokea hivyo kwa asilimia chache kabisa. Kwa hiyo hilo nalo aliangalie, watu kama wale waangaliwe, kwa sababu labda imezidi tu kilo 50, kilo 100 kwenye Excel ile, hembu aongee na watu wake wa mizani. Hilo suala lisiwe linaleta utata. Changamoto hizo zifanyiwe kazi kwa sababu ni asilimia chache sana.
Unapokutwa na madhila dereva katikati ya safari, haswa katika nchi za watu, mathalan umetekwa labda na waasi kule katikati ya safari, ushirikiano wenu kama madereva au nini ambacho unapaswa kufanya kwa ajili ya kuweza kujinusuru au kunusuru ile mali ambayo unakuwa umeibeba?
Kwanza sisi tuna magrupu na tumejiunga na SADC, viongozi wa SADC. Mfano Zambia kuna kiongozi anaitwa Simbaya, Kongo kuna kiongozi anaitwa Mande.
Alafu kuna Mika Mwamba upande wa Sakania, na tuna magrupu yote ya hizo nchi. Yaani madereva wote wamejiunga huko, labda kama hutaki na mimi ni adimini.
Ndio.
Alafu vile vile kwa upande wa Kenya kuna wakina Mazinge, mzee Sudi Mwatela. Uganda kuna wakina bwana Musisi. Ukija huku Malawi kuna Meja Mkandawile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi tu, labda wewe dereva mwenyewe, lakini changamoto kama hizo zikitokea wanazifuatilia kwa haraka. Na hata hivi juzi kuna gari ilitekwa na Kopa, lakini wale watu wakakamatwa kwa ushirikiano huo. Kwa hiyo changamoto za ujambazi zipo kila sehemu, lakini wanazidhibiti sana viongozi wa madereva na wanatoa taarifa haraka. Wakitoa ile taarifa tunaifanyia kazi kwa haraka, tunawakamata wale watu.
Swala la kubeba dhamana, na labda nirudi tena swala la kubeba dhamana ya mali kama dereva inapotokea changamoto kama hiyo, mnaiafiki?
Changamoto zinapotokea kwa kweli niseme kuna baadhi ya viongozi au matajiri wanatoa ushirikiano kwa changamoto kama hizo zikitokea, wanatoa ushirikiano mkubwa, na kuna baadhi ya matajiri wanatoa hela za kulinda kule njiani, yani za emergency, kwamba emergency ikitokea fanya hivi, lakini baadhi ya madereva sio waaminifu. Anaweza akasema nimepatwa na tatizo hili, ile hela akala. Sasa hiyo changamoto ziko pande zote. Kwa hiyo kikubwa zaidi nimesema ni uaminifu tu, ujengwe uaminifu.
Na sasa tuje tu, kwa sababu muda pia unakimbia kweli kweli, tuje sasa kwenye kitabu chako.
Labda kabla ya kuja kwenye kitabu Joram, natamani kujua Sebarua, umeenda nchi nyingi katika udereva wako, ni nchi gani ukipangiwa safari unasema ingekuwa bora nchi nyingine, yani kwamba ina changamoto nyingi yani
Au ni safari gani ambayo huwa ni ngumu kwako?
Kiukweli Sudani. Sudani kuna changamoto kubwa na hakuna dereva anayeambiwa aende Sudani akubali.
Akaenda kiroho safi.
Kwa sababu Sudani kuna changamoto kubwa sana. Kongo kuna changamoto za kule, lakini changamoto za Kongo ni pale mara kwa mara ukikuta askari yeye mara nyingi ni hela tu. Wamejijengea mfumo huo kwa sababu ni nchi ya watu, basi unaenda ndio maana hata baadhi ya matajiri wanakupa hela za emergency. Kwa sababu ukifika kule utakuta askari wa kule hata kama una tatizo wewe anachotaka ni pesa. Utakuta labda kuna geti ile ili upite unatoa hela. Umeshalipa mapeaji kila kitu. Peaji ni zile road tolls zile. Umelipa. Una haki ya kwenda, lakini bado anakuambia hela ya maji. Kama huna anakuambia kaa pembeni. Hamna discussion. Sasa pale wewe kwa sababu ni 1000 unaenda, kuna watoto wanashika mawe, usipompa hela anapasua kioo na askari hafanyi kitu.
Kama kuna fulani kana tugeti
Kongo huko. Kitu tumezoea sasa, ukienda changamoto ni bwana, chukua bwana, chukua tena, wanakuthamini kabisa. Lakini Sudani,
Sudani utofauti wake na Kongo upo kwenye nini yani?
Changamoto za Sudani nini?
Kule huruhusiwi, yani kwa mfano umepita tu labda kuna dharura ukapiga honi, mbuzi wakikimbia shida. Gari inaweza ikapigwa risasi ya mguu.
Nakumbuka kuna kisa jamaa aliwahi kufungwa kule, kisa alimpigia honi yule mnyama mrefu anaitwa nani?
Yani,
Twiga.
Ngamia.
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 No.
Alikuwa barabarani jamaa akampigia honi, alikuwa juu ya ise.
Kwa hiyo
Ni sheria au ni watu tu wana
Kuna dereva wetu alikuwa amefungwa kule, alipata accident, lakini ni kisa kirefu kidogo, lakini kwa bahati Nimshukuru Waziri Mavunde.
Yani niliona alitoka. Ya alipambana, yes,
Tulipambana sisi na yeye akaingilia kati baada ya sisi kupambana. Yule bwana amerudi. Amerudi, tunashukuru, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri afanye kazi yake jinsi ilivyo, tunampenda sana.
Kwa hii ya Sudani bado hapo. Ni sheria za kwao haitakiwi upige honi wanyama wakiwa wanavuka, au ni watu tu wanaamua kufanya hivyo?
Ni watu tu basi, kwa sababu honi imewekwa kwa ajili ya emergency. Huruhusiwi kupiga honi, honi hairuhusiwi kweli kupigwa sehemu yoyote, ila kwa emergency. Inapotokea dharura kwamba hii ni emergency, unashtua kwa honi. Lakini sio kwamba honi ni formula ya kupiga kila wakati.
Kitu cha kupiga piga.
Hapana. Hairuhusiwi popote pale, hata huku Tanzania. Lakini pale tu panapotokewa na tatizo.
Inasemekana nyie madereva wa masafa marefu kila nchi mna mke, ni kweli au ni?
Sasa nije kwenye kwenye nani la mheshimiwa
Hiyo tuhuma nzito.
Mimi niseme hizo ni dhana ambazo sio za kweli, kwa sababu unapokwenda kuna watu sio waaminifu kweli, kuna wengine labda wana miji yao huko njiani njiani, lakini asilimia kubwa kwanza wana stress ya hela hazitoshi. Kwa hiyo ndio maana utakuta mtu analala kwenye kibini ya gari, akiwemo mimi. Ule mambo ya kutafuta sijui Kongo kuna changamoto nyingi. Utakuta hata kama umepaki gari kioo kimeshuka ni changamoto. Anaweza akaja mwanamke akakutupia nguo yake ya ndani ndani huko kwenye gari, akaenda kwa askari, huyu amenitumikisha, ameacha kunipa hela yangu.
Na ushahidi anao.
Na ushahidi anao, nguo iko ndani huko. Sasa bila kuwa makini, yani changamoto zipo sana. Kwa hiyo madereva na waasa mpaka madereva wa Tanzania, nchi za watu waende jinsi passport ilivyoelekeza. Wewe nenda kwa kusudio lile lile uliloenda nalo.
Ndio.
Lakini pia nitoe shukrani, nimesahau kwa waheshimiwa mabalozi wa nchi husika ambao tunakwenda, mabalozi wetu wa nchi wa Tanzania nchi husika tunazokwenda wanatoa ushirikiano.
wanaotuwakilisha
Mfano Mheshimiwa Mshana DRC Congo na timu yake ambayo iko Lubumbashi inayoongozwa na Elizabeth. Kwa kweli ni washukuru sana, wanafanya kazi kubwa sana ya kutukuka. Nikisema ya kutukuka, Zambia Mheshimiwa balozi, Rwanda Mheshimiwa balozi, Congo nani huku Malawi. Kwa kweli tunajifariji sana ukienda kule. Ni kwamba tu ni waombe wawe sehemu ambayo ni lango la kupita barabarani, waweke kile kitabu cha visti kile ambacho mtu anaweza akasaini. Utakuta watu watasaini wengi kuliko unaenda pale ukatafute balozi alipo. Waweke tu wawakilishi maeneo hayo. Mtu akipita anasaini kwamba tayari Mtanzania amesaini hapa.
Anaitwa Yaya Majaba, dereva wa daladala. Anasema da, nimemuelewa sana huyo dereva mkongwe. Watu kama hao serikali iwape nafasi ili wafundishe wengine. Kwa hiyo bana, madini haya unapata. Asemi moja kati ya kitu ambacho nilichokuwa nimekipata leo hii kwa dereva ni pale alipokuwa anazungumza kwamba ukimuona mtu anavuka barabara ama ukamuona mtu ni nusu ya ajali, au ukipita darajani ukamuona mtu hii nusu ya ajali. Sasa nimejifunza
yani alama hizo za barabarani kwa mujibu
Yes. Yani ukiwa darajani ni nusu ya ajali. Ukimwona mtu anavuka barabara ni nusu ya ajali. Kumbe kwa mantiki hiyo dereva akiwa ameibeba hiyo kichwani anakuwa makini kwenye haya maeneo. Hautaona mtu kwenye sehemu ya kova, ya zebra anapita hivyo anakwenda kumgonga mtu, dereva anafanyia makosa, au sehemu ya daraja dereva anakwepa ama ku overtake. Basi nimejifunza sana kuhusiana na alichokizungumza hapa dereva kuhusiana na darajani ni nusu ya ajali. Mtu kimuona mtu barabarani unapomkwepa au anavuka, ile ni nusu ya ajali. Ase ni.
Sasa changamoto ambayo tuko nayo, moja ya maeneo ambayo yanaonekana yanakuwa na ugumu sana, kwa mfano kama eneo ambalo yeye mwenyewe analisemea kwamba lina changamoto kubwa kwa sababu wanaosababisha yule mtu asiwe katika utimamu ama visababishi vyake mbali na yeye mwenyewe muhusika. Amesema katika kujiandaa na safari, tumezungumza mjomba, na mara kadhaa huwa tunaongea hapa, sio kwenye udereva tu, lakini udereva mara nyingi tunazungumzia kwa sababu unahusisha kushika usukani, yani una operate vitu kadhaa mbali na wewe mwenyewe. Unanielewa? Unajua ukiwa tumekaa tu hivi au unatembea ni tofauti na anayeendesha chombo cha moto.
Concentration inakuwa kubwa.
Yes, sasa kwamba huyu mtu anahitaji kuconcentrate. Kwa mfano ametoka nyumbani, yuko stressed, mke wake au mambo ya ndoa yake yanaleta shida. Anafika ofisini, bosi naye kabla hajamkabidhi gari au mzigo anaotakiwa kuusafirisha, mzee wetu hapa amesema unakuta labda mileage anayompa bosi au kampuni imesema mileage yule mtu apewe kiasi fulani, lakini anakuja mtu hapa ambaye anaitwaga transport manager ama msimamizi wa kampuni kwenye hayo mambo ya safari, na yeye anapiga vya kwake pale. Yule jamaa kabla hajaanza safari,
barabarani huku barabarani tena huku anakuja anafokewa,
anakutana na askari ambaye lugha yake sio nzuri kama mzee wetu alivyosema.
mambo pia Yanakuwa
huyu mtu kiukweli ikitokea ajali mnaweza mkawa mnamlaumu kimakosa.
Na bana nishawahi kusikia kwamba dereva ambaye anaendesha safari za umbali mrefu hapaswi kulala kitandani sababu ya Ya afya yake.
Kwa ajili ya afya yake.
Hili limekaaje?
Mzee amesema ameandika kitabu cha afya, labda kama Tuambie.
Yes, kwanza si ndo tunaelekea huko. Yes, ndo tunaelekea huko. Karibu sana. Yeah.
Kwa bahati magari ya sasa hivi ni ya kisasa. Utakuta gari liko vizuri, lina kitanda kizuri, godoro wake nzuri. Huna tofauti na kulala nyumbani.
Ndio.
Lina IC. Ukitaka IC, usipotaka IC labda unataka joto kidogo. Mifumo hiyo ipo.
Okay.
Kuna sehemu hata ya kupika, ya kupasha chai. Magari mengi sasa hivi yako hivyo. Kuna friji, labda umebeba vitu vyako vya baridi kama maji tuliyoyazungumza Kilimanjaro. Unakunywa maji ukiwa vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi cha kuwaeleza madereva ni kwamba asikae muda mrefu kwenye kiti. Maana akikaa muda mrefu, hata hapa ukikaa muda mrefu utakuta sehemu ya kiuno inauma. Laza kiti chako. Kwa bahati kiti kina sehemu ambayo ukibonyeza kama ni sehemu ya uti wa mgongo hapa inainuka, inakubalance. Lakini ukiendesha masaa 4 mfululizo, teremka, gari ile ni ndefu. Zunguka gari yako labda mara 5 hivi. Chukua chupa za maji zile, nani, chupa za soda zile kama unazo mbili au kuna vile vyuma, nyanyua nyanyua kidogo, ruka ruka kidogo. Ukizunguka ile gari tayari damu itaenda kwenye mifumo yake, itatembea.
Inatembea tena.
Ukija kukaa hamna shida.
Unakuwa mpya tena.
Kwa mfano kama mimi na muda mrefu, lakini kwa sababu natekeleza matakwa ya afya, kanuni za afya nazitekeleza.
Nazingatia zile kanuni.
Ndio maana unaona mpaka leo niko fiti. Niko fiti, ninaendelea na ninaweza kuendelea zaidi ya hapa tena.
Sasa
Mi natamani siku moja safari, akipata safari ya Sudan kama kuna nafasi aende na Joram.
Tuende.
Alafu safari ya Kongo nitaenda naye mimi.
Mimi nataka kwenda.
Sasa ngoja mjomba, ngoja mjomba.
Sudani mimi ndo nataka kwenda huko.
Ngoja mjomba. Jora hajatuachia nani hapa. Hebu tuache.
Sudani mimi nataka kwenda.
Sudani.
Penye changamoto ndo kuna hela. Umesema una kitabu chako. Kinaitwaje na kinachopatikana Wanakipataje?
Wanakipataje pia?
Na kinachopatikana kwenye kitabu hicho ni nini?
Kitabu cha usalama barabarani, udereva bila ajali inawezekana.
Ndio.
Kile kitabu kina, yani kila kitu ambacho kinapaswa kuwa barabarani, yani kipo hapo.
Dereva yote anapaswa kuwa nacho.
Yoyote, sio dereva tu, hata mtembea kwa miguu, mwendesha baskeli, mwendesha mkokoteni, mswaga ng'ombe, vyote
Safi.
vimewekwa mle.
Amewekwa hapo. Na chanzo cha kuandikwa kile kitabu ni ajali iliyotokea hapa Njiro, maeneo ya Puma, sasa hivi BP hapo Total hapo. Mwaka 2000 na kati ya 8 ilitokea ajali pale, jirani alimgonga mke wa jirani yake bila kutambua. Ilitokea bahati mbaya na yule akafa na mtoto wake, na ni nyumba hii na hii. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mzito sana. Na yule bwana hakujua kwamba alimgonga jirani yake. Akawa yeye ni rafiki wa yule mke wa yule bwana aliye huyo mke aliyekufa, huyo mume wake ni rafiki wa huyo aliyemgonga. Sasa yeye akiwa maana akakimbia hakujua ni huyo, akampigia yule mume wake, bwana, kuna ajali imetokea hapo, nafikiri yule mama amefariki. Kaambia bwana, ni wewe aliyekufa ni shemeji yako na mtoto wake, mimi wewe kumbe ndio uliowagonga. Ndio. Unaona kitu ile ilileta huzuni kubwa sana. Sasa katika kile kitabu sura ya 13 inaelezea chanzo cha kuandikwa kitabu ni Arusha. Halafu sasa maana imeandikwa habari katika picha. Kuna hizo habari sasa, hiyo mtiririko wote utaupata hapo pamoja na matukio ya picha sasa. Yaani habari picha kwamba hii ajali hii chanzo chake ni hivi, ingetakiwa hivi na hivi na hivi, inaelimisha kwa picha.
Yeah. Na asa we nani Yaya Majaba, huyu ni dereva wa daladala. Hiki kitabu kinamuhusu. Yeye yupo Dar es Salaam. Kwa watu ambao wapo nje ya Arusha wanapataje
hicho kitabu?
Kitabu kwanza viko Dar es Salaam.
Ndio.
Huyo mwambiaje Tabata TOT pale uulizie kwa Sebarua. Atakuta kuna kibanda cha Mjelu hapo.
Ndio.
Cha pesa miamala, hiyo vitabu viko hapo. Atavipata tu hapo.
Labda mawasiliano.
Na gharama ya kitabu ni kiasi gani?
Kile kitabu anachangia tu, ni kikubwa sana.
Yani kweli.
Atachangia tu 25,000. Kina kurasa 259.
Yeah.
Na kimetengenezwa kwa yani kwa viwango vikubwa sana.
Viwango vibora, ubora mzuri.
Viwango vikubwa sana, na kila sura somo lake linajitegemea.
Na labda kwenye hicho kitabu, kwa sababu ni kitabu ambacho ni kikubwa na ni kitabu ambacho binafsi nakichukulia ni kitabu ambacho ni muhimu sana kwa kila mtu kuwa nacho. Kwenye wizara zetu husika, umejaribu kugonga hodi na ukakifikisha kile kitabu, na changamoto ambayo unakutana nayo ili kitabu kisifike, mathalan Wizara ya Mambo ya Ndani na najua kwa Zauda pale kipo.
Kwanza ulivyosema Zauda. Zauda ndiye mshiriki mkubwa sana. Wakati mimi natafuta data, Zauda ndiye aliyekuwa ananipa hizo data wakati yeye yuko makao makuu Dar es Salaam. Nimpongeze sana Zauda, hicho kitabu naye ana mkono wake hapa. Afande Zauda. Ndio.
Labda kwenye baadhi ya wizara umeshagonga hodi na ukakifikisha, Wizara ya Uchukuzi na sehemu nyingine?
Kwanza niseme mimi kila wizara nimekwenda, nimepewa ushirikiano mkubwa kipindi kile wa Mheshimiwa Batilda Buriani. Ni yeye ni waziri katika mazingira, nimepisha hodi mazingira, nikapewa kina mpaka ile itifaki ya Kyoto, Stockholm ile. Kila kitu kiko kule. Kina mambo mengi. Kwa mkemia mkuu wa serikali nimeenda kwa sababu nilikuwa natafuta vitu vya kuweka huko kwa kitabu, ni nini kinachotakiwa. Kikosi cha usalama barabarani nimeenda pale nikapata data. Nashukuru sana, wameshirikiana mimi vizuri. Yaani kila sehemu ambayo inahusika. TANROADS nimeenda, sura ya 7 inazungumzia masuala ya mizani, utengenezwaji wa barabara na kosti za barabara, na unapoziharibu ni jinsi gani ulio nani Sura ya 6 kimeenda abiria sasa, hapo kinampasa kumchunga abiria sasa.
unaleta umaskini tena.
Na yeye amechungwa. Unatakiwa ufanye nini kama una paseli zako, unasafirisha vipi, unatakiwa kufanya nini? Sura ya 5 ndio ile usomaji wa ramani. Sura ya 4 ndio pale kuacha vitu, yani udereva wa kujihami, ambapo unatakiwa kuacha vitu kama kilevi, imetamka na vitu vyovyote ambavyo vina asili ya kulewa. Dawa za kulevya, bange, mirungi, tumezungumzia huko na madhara yake. Mpaka kwa jamii madhara yake. Unaona? Sura ya 2 kimelenga sana alama za barabarani. Sura ya kwanza ni namna ya kuendesha nchi za nje. Unapoenda nchi za watu unatakiwa uwe vipi, uendesheje? Basi mambo kama hayo. Lakini sura ya 14 sasa pale ni wadau wamepewa uhuru wa kujiachia. Yaani kutoa maoni yao. Yani ni ukumbi wa wadau na wanaharakati sasa kutoa maoni yao. Hapa panatakiwa kuwekwe hivi, taa za barabarani zihusishwe, sijui nini. Pale nimewapa uhuru watu kutoa maoni yao na yote tumeyaheshimu.
Kwa hiyo upatikanaji kwenye maktaba labda wanaweza wakakipata au ni kuna sehemu maalum? Na je, una mpango labda kama hujaweka maktaba mbalimbali unaweza ukaziweka?
Maktaba nimepeleka ya Dar es Salaam. Nimepeleka vitabu viwili kwa sababu tayari COSOTA wanacho, kwa sababu COSOTA ndio walionipa ile ISBN number. Ile ya copyright. Nimepeleka kule COSOTA wanacho. Na hata nani kamanda wa kikosi cha usalama barabarani huyu Mkondi naye anacho. Kuna baadhi ya mashule nimepeleka kipo VETA, NIT pia vipo, wamevichukua, wameviona. Kwa hiyo mimi najivunia hivyo kwamba elimu isambae.
Na target yako ni elimu, kwa sababu unajua wakati nakifikiria hiki kitabu na ukubwa wake, naona kwa mtu mwingine kingemnufaisha kwa kiasi kikubwa sana, lakini naona kama umekitoa kama zawadi, kuleta mchango, kwa sababu gharama 25,000 na haijasambaa kwenye baadhi ya sehemu, naona kama bado hujanufaika na hicho kitabu.
kuleta mchango,
Lengo langu ni nufaike kwa mtu aelimike na kupunguza ajali. Hiyo ni kama swadaka na mimi natoa, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu ataniuliza umefanya nini.
Yeah, sure.
Tamwambia Mwenyezi Mungu nimeshatoa swadaka kitu kama hiki, watu nao wanufaike ili waache
watu wakipona wakawa salama barabarani. Yes.
Kwa sababu kuna watu na familia zao, mayatima wataepukwa wengi, sababu ajali zikitokea mayatima wanaongezeka, wajane wanaongezeka, hata pia wanaume nao wanafiwa na wake zao.
Hata umaskini nao utaongezeka.
Unaona, na umaskini utaongezeka. Kwa hiyo hilo mimi tena naomba, niko karibu kustaafu kuendesha gari, lakini sitastaafu kwa ajili ya hamasa ya usalama barabarani. Naomba viongozi husika mnaopaswa Kufanya masuala ya usalama barabarani, kufanya tafiti zenu, wanione mimi ninazijua alama nani ajali vyanzo vyake ni nini. Msiende huku kutafuta mchawi ni nani. Mchawi mpe mtoto akulelee. Mimi ninafahamu kwamba vyanzo vya ajali ni nini. Waache kutangatanga huko.
Na hapo pia
Katika sehemu ya tafiti zao wakuone tu moja kwa moja uwape.
Na hapo pia unajua kwa mfano kwa zile nani wanazotoa mafunzo dereva. Kitabu kama hiki wanapaswa
Inapaswa kuwa na, yani kabisa kwenye driving schools hizi. Yani nadhani kwamba serikali kwa sababu inatusikiza, nadhani hiki kitabu kingewekwa kama ni ulazima kwamba katika kila chuo cha udereva lazima kiwe na hiki kitabu, kwa sababu ukijaribu kukipitia, sijakisoma chote, nimekipitia juu juu. Ni elimu moja kubwa sana ambayo unakuwa unaipata mule ndani, kwa sababu kwenye chuo cha udereva tunamtengeneza dereva ambaye anakuja kuendesha gari barabarani, anakutana na watu, anakutana na mifugo, anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na changamoto zote hizo ambazo tunazungumza au kile ambacho anakisomea udereva kwenye kile kitabu kipo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba serikali ingetoa macho na iamue sasa kwamba katika kila chuo cha udereva ni lazima, pamoja na masomo wanayofundishwa, ni lazima wanafunzi aweze kukisoma hiki kitabu, na ikiwezekana waweke pia mtihani wake kwamba kwenye kitabu kuwe na maswali, kwa sababu ukisoma kile kitabu kuna maswali ukiulizwa unaweza kujibu.
Unaweza kujibu. Kama tuliwahi kuweka How the Bus Driver.
How the Bus Driver.
Kwa nini tusiweke hichi kitabu kiwe kinatoa elimu na kwa madereva wawe pia wanakijibia na hili, kwa sababu ni kitabu ambacho kama kweli wakizingatia ina maana tunaweza tukaepukana na ajali nyingi za barabarani.
Kwa namna nyingine kile kitabu ukianza kukisoma sura ya kwanza kwanza hata kwenye jalada tu kinakupa ladha ya kuingia ndani zaidi.
Hapo sawa.
Kuchimbua havikina tofauti na vitabu vilivyoandikwa vya zamani vile vya marehemu Shaban Robert. Yani kiko kama kitabu cha hadithi. Ni elimu ya usalama barabarani lakini imekuja kwa mtindo wa hadithi. Unaona? Yani nimemletea mtu ladha. Yani akikianza tu awe na shauku akisoma mara kwa mara. Kwa sababu dereva ukiwa nacho kwanza utaepuka kwenda kulewa, kwenda kwenye mikesha ambayo sio ya lazima. Yani wewe utakiangalia tu kile kitabu labda yani ukatizwe tu na kwamba ngoja nikajisaidie. Lakini hata kula unaweza ukasahau kula kwa ajili ya ladha ya kile kitabu. Naamini kipo. Na kile kitabu Radio 5 nitaleta kimoja hapa.
Asante sana.
Ili mkione, nitakituma kwenye basi, kitaletwa hapa. Maana viko Dar es Salaam. Nitakituma kitaletwa hapa. Wakati unaongea, yani utaangalia ukurasa baada ya ukurasa kwa sababu Usalama barabarani.
Na tutafanya uchambuzi pia.
Hicho nitakileta kwa niaba ya Radio 5.
Tunashukuru sana.
Wow.
Shukrani sana, asante sana.
Natamani kujua kwa sababu naona muda unatutupa mkono. Dereva unapofanya safari ya kwenda nchi za watu, uko na gari lako, mathalan uko na gari A. Unapofika kule leseni yako inakugedi kuzunguka na ile gari. Je, kuna uwezekano wa wewe kuwa, kwa sababu mna marafiki pia kwenye hizo nchi za watu, ukachukua gari la rafiki yako ukawa unazunguka naye kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine kwa kutumia leseni yako ile ile?
Inaruhusiwa kwa sababu wewe umeenda na passport. Ile passport labda umeenda kwa ajili ya mwezi mmoja labda kutembelea rafiki. Na umeingia kihalali. Na una leseni yako ya kihalali. Unaruhusiwa kuzunguka au kuendesha pale bila shaka lolote. Kwa mfano watu wa Kongo wanaweza wakaja hapa wakafanya shughuli zao, wakanunua gari yake, akaidrive mwenyewe kwa leseni yake ya Kongo. Mradi tu hakuvunja sheria, ameingia vizuri na safari yake ni ya kupita. Lakini kama unafanya kazi kule kuna permit. Lazima ulipie permit ya kufanya kazi kule. Lakini kama we ni kupita tu, wala haina shida, unaendesha.
Unapotoka kwenda Kongo mathalan, unakuwa una pale kabisa kwamba utakaa kwa muda gani kutokana na mzigo ambao ulikuwa umeubeba?
Ile inategemea, ujue Kongo sasa kuna msongamano wa magari. Unategemea kwamba nikifika nikishusha tu napakia narudi. Lakini unaweza ukafika pale ukashusha, kuna ile foleni ya kupakia ya nini ndio inayochelewesha. Kwa mfano unaenda labda mimi na tenki, Ungekuta nikifika tu pale nishushe mara moja nirudi, lakini utakuta umekuta wenzako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa 100 itabidi mpaka wale 99 waishe
Usubiri mpaka
Yeah.
na wewe wa 100 uingie. Kwa hiyo ndio utaratibu unavyofanya.
Natoa ujua kwamba changamoto ya kibali inakuwaje, kwamba unakichukua cha muda mrefu, kwamba ukirudi boda labda kwenye ukaguzi waseme kwamba mbona ulikuwa unatakiwa kurudi tarehe 5, leo ni tarehe 20.
Kuna pasipoti. Pasipoti ukishaingia kule ndio inayoangaliwa. Mradi huu tena nimesahau, ningekuja na mkaona. Kwanza ukienda kama Kongo lazima uwe na au nchi nyingine kuna ile yellow card kuonyesha kwamba afya yako iko vizuri.
Yellow fever
Kuna ile kadi ya COVID ambayo umepigwa zile COVID zote mbili inaonyesha, unaona. Sasa unapigiwa, sasa unapewa labda mwezi mmoja, labda unapoingia nchi za watu umeandikiwa mwezi mmoja. Sasa ule mwezi ukiisha, kama bado labda unaisha kesho, leo unaenda pale unahuisha tena, unaongezewa mwezi mwingine mpaka utakaporudi.
Okay.
Lakini usiache kupeleka sehemu husika.
Mm. Yeah.
Na niwaase madereva, kuna baadhi wengine wanagonga sehemu moja.
Mm. Mm.
Mfano ukipita hapo Nakonde Tunduma pale unagonga upande wa Tanzania kwanza, alafu unaenda ukagonga upande, yani kugonga upande wa Tanzania kwamba unaingia Kongo,
wa Tanzania.
Mm.
alafu nani Zambia, lakini unaenda upande wa pili pale pale, dirisha linalofuata upande wa Zambia imeandikwa kabisa Tanzania, alafu kule imeandikwa Zambia.
Mm. Mm.
Ingawa ni sehemu hiyo hiyo, na ukirudi ni hivyo hivyo.
Mm.
Kuna sehemu upande wa Tanzania nayo imeandikwa, unaanza Zambia unakuja Tanzania.
Mm.
Unaona?
Labda mjomba, kwa wewe ambaye umeshafika, ukivuka kwa mfano kama boda nyingine kama ya Namanga, wanaita one stop border center, yaani ni dirisha tu, tofauti labda na boda ya Songwe kwenda Malawi
Yeah, one stop center, yeah.
Yeah.
Sasa unavuka ile daraja unaenda kugonga kule
ambapo unagonga upande huu unatembea daraja umbali kidogo kwenda kukuta ofisi za uhamiaji upande mwingine,
Yeah.
nyingine
lakini pale Tunduma hapo Namanga ni dirisha tu, natoka dirisha lile
na dirisha.
Yeah.
Sasa madereva wengi anaweza akagonga upande wa Tanzania akajua tayari anaenda.
Mm.
Amemaliza.
Ah.
Yeah.
Sasa akienda kule haonekani kwenye mfumo,
Mm.
Yes,
inaleta shida. Ndio wale wanaambiwa wameingia kinyemela nchi za watu.
Yeah.
Lakini unapogonga pale sasa, ukienda kugonga upande wa pili unapewa siku za kuishi kule nchi za watu na unapewa muda.
Mm. Yeah. Mm.
Kama unaenda Kongo unapewa muda wa kufika boda ya Tunduma, na hata dokumenti zako
Yeah.
zinaonyesha
zinaonyesha kwamba dokumenti zako utapewa labda siku 5, wewe umeshaingia Kasumbalesa.
Mm.
Na kama unaenda Zambia tu hapo unaweza ukapewa mwezi mmoja, kwa sababu ule mwezi mmoja tayari utakuwa umeshaenda kushusha na kurudi.
lazima umeshapakia pia.
Na kama changamoto itakuja, utaendelea kubaki, sehemu za migration ziko nyingi.
Mm.
Sio polisi, migration unaenda pale, maafisa wa uhamiaji wanakugongea tena kwamba wewe utaenda.
Yeah. Mm.
Lakini kwa upande wa Kongo unaenda unalipia na ile visa kama kawaida, kwa sababu sisi ni wafanyakazi madereva tunalipa visa.
Mm. Yeah.
Watu ambao wanaambiwa hawalipi visa ni wale wanaoingia kama wafanyabiashara, kwa sababu anaenda tu mara moja anarudi.
Mm.
Sasa muda mwingi tuko kule.
Yeah.
Sasa wanasema kama hutafanya hivyo basi lipia permit. Sasa permit ni ghali zaidi kuliko kugonga ile visa.
Mm.
Yeah, okay. Kwa kumalizia, Sebarua, umepata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maneno matatu ambayo utakayemwambia kwa ufupi ni yapi?
Jambo la kwanza nitamuomba tu ahakikishe kwamba madereva wanalipwa vizuri na wanaheshimiwa. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, madereva wathaminiwe kwa sababu ndio wanaoingiza pato la taifa. Dawa zikija zikisambazwa kwenye mahospitali ni dereva, vitu vingi mashuleni, vitabu ni dereva na kadhalika.
Mm.
Lakini jambo la tatu na ni muhimu, awathamini madereva, awape viwanja. Madereva wengi wanahangaika kununua viwanja. Sasa nimuombe tu, wana uwezo wa kujenga wenyewe, lakini namna ya kupata viwanja ni shida.
Mm.
Mheshimiwa, hebu awathamini madereva, awape viwanja. Mheshimiwa Samia, Hebu tuupe viwanja sasa, kama ulivyokuwa kipindi kile uliwapa wachezaji viwanja, basi na sisi tunapeperusha bendera ya taifa popote pale, na sisi hatupe viwanja tena.
Wachezaji.
Ni ile aibu aibu tu, lakini ningewaambia kama mimi mkongwe nijengee hata nyumba. Mheshimiwa, lichukue hili mlipeleke wa mheshimiwa, nijengee hata nyumba tu kwa Sebarua, tumekujengea nyumba ya rumu mbili hii, mbali na kiwanja, rumu mbili hii, na wewe kwa mchango uliouweka hapa Tanzania muda mrefu, na sisi tunakuzawadia hiyo. Wanazawadiwa watu, mbona wanajengewa wengi
Kwa sababu madereva ni mabalozi wazuri wa taifa katika nchi wanazokwenda. Sasa hivi ukitoka Joram, kwa mfano kama Sebarua akienda labda Malawi, pale Malawi anatambua kuna Tanzania, anawakilisha Tanzania.
Yeah, akikoroga ni
Atakachokifanya chochote ambacho ni cha hovyo anaichafua Tanzania.
Tanzania.
Kabisa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo anapokwenda kule ina maana ni mwakilishi, ni kama balozi wetu, pamoja na kwamba kuna balozi, lakini ni balozi mdogo anapofika katika eneo lile, kwa sababu kuna Mtanzania, watu wengi watamfuata, watamuuliza kuhusiana na Tanzania, yeye ndio yupo tayari. Kwa hiyo ana uwezo wa kupotosha. Umeona? Kwa hiyo nadhani kama anaweza kuichafua au kuisafisha.
Anaweza kuichafua nchi au
Kwa hiyo ni watu muhimu kama alivyosema.
Sema pana haja kwa mfano Wizara ya Uchukuzi pamoja na wanaohusika waanzishe hata tuzo za dereva bora wa mwaka.
wa kuweza kuthaminiwa. Kabisa.
Yaani hapo waeke tu
Ili kuhamasisha watu.
Hiyo wazo nadhani wachukue.
Inatakiwa ili basi wao wana mtu basi hata akiwa pale kwake, akiwa hata na kitu ambacho amekifanya, mtoto wake ajue kabisa kwamba hii ni tuzo ambayo baba yangu alipewa kwa sababu ya utendaji kazi wake mzuri, ambao ni rahisi tu kumjua dereva bora wa mwaka, si unajua.
Kuna Profesa Kasanda wa Chuo Huria cha pale Kinondoni. Kwa bahati aliona kile kitabu changu. Akaniuliza, wewe ndio umeandika hiki? Nikamwambia ndio. Akasema, kwanza wewe ni dereva. Pili, elimu yako sio ya chuo kikuu. Lakini umeweza kuandika hiki kitabu. Mimi ni profesa lakini siwezi kuandika hiki kitabu. Na unastahiki kupewa tuzo kubwa sana.
Kiukweli. Kabisa.
Kwa sababu duniani sijaona dereva aliyeandika kitabu.
Yes.
Na wala sijaona mtu wa darasa kama la kwako kuandika kitabu. Unaona? Kwa hiyo yani unastahiki sana, yani umeitetea sana hii tasnia ya udereva. Yani umeitetea sana kwa mtu anayeangalia kwa mbali, umeitetea sana.
Mimi naamini
Profesa Kasanda unaongea, nasikia Profesa Kasanda.
Yes.
Na hicho kitabu anacho.
Mimi naamini pakiwepo na hizo tuzo, panaweza pakawa panaboresha pia hata na utendaji kazi wa madereva na heshima.
Sema, Hebu watuone sisi tutawapa mawazo, mchango wa mawazo tutawapa mzuri tu,
yes. kwamba inatakiwa waone kwamba nyie mnaenda ofisini, kwamba nyie yani wasione kwamba tu nyie ni yani waone kwamba udereva mtu ni anaenda ofisini. Yani iheshimike hata wewe, hata watu na jamii ijue kabisa kwamba huyu ni dereva anaenda ofisini kwake.
Kuna dereva mmoja akasema, sasa hata nikifanya vizuri sithaminiwi. Basi hivyo hivyo, kwa sababu wametuona sisi kama mbuzi. Mbele unavutwa na kamba, nyuma unapigwa fimbo. Basi yani wamechanganikiwa madereva, ujue. Wamechanganikiwa, lakini mimi nawaambia hapana. Serikali yetu inawajali. Inatujali wapi? Hata siku moja tu kuongea na sisi wenyewe. Hata siku moja tu anaita watu huko Dodoma, viongozi tu hawa, alafu juu juu. Sasa nikaambia hapana. Mimi kwa bahati naweza nikaenda sehemu. Nitaenda kwa rais. Lakini nikienda kwa rais mnipe salamu, naenda kwa rais. Lakini hizo salamu sio kwamba naenda direct. Hii hapa nishaenda kwa rais.
Ya hii ushaenda.
Salamu zao nimeshazichukua na nampelekea mheshimiwa. Kwa bahati mheshimiwa ni msikivu sana. Ni msikivu na ataangalia hili na atalifanyia kazi. Asante.
Bwana Sebarua, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye Good Morning Tanzania, na nadhani kwamba baada ya safari yako pia karibu uje tuendelee kuzungumza. Kuna vingi vya kukuuliza, lakini kwa sababu ya muda inabidi tufupishe ili tuweze kupata baadhi ya vile ambavyo tumevipata. Lakini kwa wale ambao wamepitwa kwa namna moja au nyingine, ingia katika mitandao yetu ya kijamii utakutana na mazungumzo yetu haya hapa bila wasiwasi wowote, lakini pia unaruhusiwa kushare kwa dereva mwenzio au mtu mwingine au kiongozi yoyote ambao una namba zake, unaruhusiwa kushare hiki ambacho tunakuwa tunakizungumza hapa. Tunakushukuru sana, karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru. Kama ikipendeza niwape namba za simu.
Tupe.
Namba yangu ya WhatsApp ni 0755 999 771. Lakini ya kawaida ni 0715 ambayo ukipiga sasa hivi nitapokea. 999 771.
Namba zimefanana. Labda urudie Tena ya WhatsApp.
Urudie tena.
Ya WhatsApp 0755.
Ndio.
0755.
999 771.
999 771.
Ya kawaida hii ni 0715.
Ndio.
Hiyo ni Yasi au Tigo.
Ndio.
999 771. Kwa wale wenzangu wa zamani wanasema tipo kenda. Kenda.
Sawa bana. Na kwa madereva wa kawaida pia una ambao labda ni IC na daladala wanaweza wakajiunga kwenye yale magrupu wao, naamini wakikupigia watapata pia ufafanuzi.
Kujiunga wanajiunga, wawe huru tu. Mradi tu itifaki izingatiwe, kwa sababu kuna wengine wakiingia kule wanamatusi, wanafanya hivi. Wawe na heshima. Madereva wa daladala tunao wengi sana.
Basi sawa.
Na bajaji tunao wengi sana. Pikipiki tunao wengi sana. Sababu wote tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombea tofali.
Hapo sawa bana. Jora Msumari ilikuwepo hapa.
Mimi naitwa Nkosonyo.
Jackie pamoja na Baba J walikuwepo pia hapa.
Nyuma ya kamera alikuwepo Mozek.
Yes.
Ndio anayesababisha tuweze Sebarua aweze kuonekana huko mjini.
Tuende mjini. Yeah. Asante sana bana. Na ni TX Mosha.
Ni Mozek naye dereva wa masafa marefu.
Dereva.
Ya mzee wake nakumbuka kweli.
46.
46.
Mzee ndo alikuwa anaendesha zile za kemikali?
Yeah.
Anaitwa Juma. Alikuwa hapa Arusha?
Amefanya Clean Cargo.
Namfahamu. Namfahamu sana tu. Namfahamu.
Tunasema
wakina mzee wangu nani huyu Muya. Walikuwa wote hapa.
Bana, kesho pia nayo siku.
Inshallah.
Mike anafuata hapa kwenye mishemishe.